Niye, yeye niye, na kesho niye, yeye niye, yeye niye, yeye niye, Yesu niye, Yesu niye, yeye niye, yeye niye, yeye niye, yeye niye, yeye niye. Haleluya! Chezea Mungu. Furahi, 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 furahi mpendwa. Furahia. Ondoa makosa, furahia. Shangilia. Naimba damu. Damu ya Yesu. Oh, ya damu. Oh, ya damu. Oh, ya damu. Wapendwa, damu. Damu ya Yesu. Wapendwa, damu. Inaosha. Mama, damu. Oh, ya damu. Oh, ya damu. Oh, ya damu. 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 Tuinue mikono yetu juu wapendwa. Tumshukuru Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi. Regeshe shukrani. Tuseme asante kwa damu yake. Mwana wa Mungu inatupa uzima na amani. Asante kwa neno lake. Asante kututakasa na kututawala. Asante kwa huruma zako Mungu. Asante Baba, nashukuru. Asante na kuinua Baba. Ni wema wako tu, ni pendo lako tu, ni neema yako tu, ni furaha yako tu. Umetupenda, umetujali. Asante Yesu. Asante kwa kumtawala mtumishi wako. Asante Baba kwa kuinua. Asante kwa kutenda. Asante Baba mwanzilishi. Amen. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote wapendwa.
Amen.
Watapewa nguvu mpya. Heri wamngojeao Bwana, hawatachoka, hawatazimia, watapewa nguvu mpya. Mngoje Bwana kwa kupenda watu. Mngoje Bwana kwa kumtolea. Mngoje Bwana kwa utakatifu. Mngoje Bwana katika maombi. Bwana atakupa nguvu kwenye kupenda watu. Bwana atakupa nguvu kwenye kumtolea. Bwana atakupa nguvu kwenye utakatifu. Bwana atakupa nguvu kwenye maombi yako.
Ni makosa kusema unamngojea Bwana na huku una nia mbili moyoni mwako. Unapendezwa na chuki, uzinifu, masengenyo, manung'uniko, ibada za sanamu, na huku unadai mambo mengi kutoka kwa Bwana. Utachoka. Nguvu mpya za kukupa haja za moyo wako hazitakuja. Ni heri kuamua leo uzaliwe upya katika roho, upate kwenda kitakatifu, na yote utakayoomba kutoka kwa Bwana utapata.
Bwana atakupa nguvu kwenye kupenda watu. Bwana atakupa nguvu kwenye kumtolea. Bwana atakupa nguvu kwenye utakatifu. Bwana atakupa nguvu kwenye maombi yako.
Mbaya aache njia yake na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana naye atamrehemu. Na arejee kwa Mungu wetu naye atasamehewa. Mbaya aache njia yake na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana naye atamrehemu. Na arejee kwa Mungu wetu naye atasamehewa. Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha. Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha fitina zako, acha na hiyo chuki upate kufunguliwa.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha kiburi chako, acha na uo wivu upate kusamehewa.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha ufisadi wako, acha na uo wizi upate kubarikiwa.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha. Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha leo.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Acha njia yako, acha hasira zako, acha na uo uchungu upate kufunguliwa.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Mtafuteni Bwana maadamu wapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Mtafuteni Bwana maadamu wapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu.
Acha njia yako, acha mawazo yako, urudi kwa Bwana wako upate msamaha.
Kuwa wanafunzi wangu kwa vile mjavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ni muhimu kukaa katika neno la Mungu siku zote, maana ukiomba Mungu anakusikia. Ni muhimu kukaa katika neno la Mungu siku zote, maana ukiomba Mungu anakusikia. Waonekana unaomba sana, lakini Mungu hakusikii. Je, unakaa katika maneno ya nani? Ewe mpendwa, waonekana unaomba sana, lakini Mungu hakusikii. Je, unakaa katika maneno ya nani? Ewe mpendwa, kwa kuacha zinaa, dharau, chuki, uongo na fitina, hivyo utakuwa ndani ya Yesu. Kwa kuacha zinaa, dharau, chuki, uongo na fitina, hivyo utakuwa ndani ya Yesu. Yesu akusihi uwe ndani yake kwa njia hii ya utiifu, unyenyekevu, upole kiasi, uvumilivu na utumishi. Yesu akusihi uwe ndani yake kwa njia hii ya utiifu, unyenyekevu, upole kiasi, uvumilivu na utumishi. Hey, twende wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza naomba muwapigie makofi wanakwaya.
So let's give the choir members a hand of applause.
Wapigieni makofi ya nguvu.
Let's clap for them once again.
Wapigieni makofi ya nguvu.
Let's clap for them once again.
Waongezeni tena.
Let's clap once again.
Waongezeni tena.
Let's clap once more.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni furaha kubwa kwa Mungu kutuleta tena siku ya Jumapili.
it's great joy for God to bring us this Sunday.
Hatukuja kwa nafsi zetu hapa, wala hatukuja kwa kutaka kwetu sisi.
We didn't come because of our own understanding, or we didn't come because we desire.
Mungu ndiye alitaka, ndio maana akaondoa vizuizi vyovyote vile
It's God who has desired it. That's why he has taken all obstacles that can hinder you so that you don't come to church.
vinaweza kukuzuia usije kanisani. Mungu akazuia
God, he stopped them so that you come to church.
ili uje kanisani. Kuja kwetu kanisani tunakuja kusikiliza neno la Mungu.
Our coming to church, to come to listen to the word of God.
Ujue maisha yako, uliishije na wazazi wako,
You should know your life, how you lived with your parents.
uliishi vipi?
How did you live?
Mtumishi wa Mungu yeye anapewa kunena juu ya nafsi ya mtu.
The servant of God, he's given to speak because of somebody's soul.
Mtu ujue uliendaje, ulikuwa mjeuri vipi, ulikuwa ukisumbuana na wazazi vipi,
You should know how you went, how you were rude, how you are disturbing your parents,
ili utengeneze njia zako.
so that you can amend your ways.
Haleluya, tengeneze njia zako, maana ulikaa na maneno mengi ya kuudhi wazazi, kuwaona si kitu.
Hallelujah. You amend your ways because you had a lot of issues that make your parents disturbed, seeing they are nothing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwawazia mabaya, kuwachukia.
Thinking evil about them and hating them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukija kanisani hapo unakuja kukumbushwa,
But when you come to church, then you come to be reminded, to be reminded, to be reminded.
kukumbushwa, kukumbushwa. Lile neno linakukumbusha vile ulivyoishi na wazazi tangu ujana wako.
The word reminds you how you lived with your parents since your youthful age.
Ulikuwa na tabia gani?
Which habits did you have?
Ulikuwa na mienendo gani isiyopendeza Mungu?
Which manner of life did you have that were not pleasing God?
Ndio maana ukisikiliza mtu wa Mungu, kisha chukua yale yaliyo yako,
That is why once you listen to the man of God and take what's yours,
usichukue ya mwenzako.
don't take somebody else's.
Chukua yale yaliyo yako ambayo unayajua wewe mwenyewe ulienda nayo siku za ujana, na kumbe ni maneno yasiyopendeza Mungu.
Take what belongs to you, that you know how you went in during your youthful time, and there are issues that don't please God.
Sasa unachukua unaenda kutengeneza hayo.
So you take and you go and amend it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Urudi tena kumpendeza Mungu.
You then come back to please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Urudi tena kumpendeza Mungu.
You come back to please God.
Kwa hivyo hii ni siku ya Jumapili.
So it's a Sunday.
Madamu Mungu ametuleta,
God has brought us.
ametupa hii nafasi, tusimpotezee wakati mtumishi wa Mungu.
He has given us this chance. Let's not waste time.
Tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, maana yote aliyopewa ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya manufaa yetu, ni kwa ajili ya uponyaji wetu, ni kwa ajili ya baraka zetu.
We give him a chance early so that he can speak to us. Because everything is given, it's because of us. It's because of our own beneficial, for all our healing, for all our blessings.
Kwa hivyo tumsikilize mapema, tumpe masikio yetu, akili zetu, mawazo yetu, anene na sisi.
So let's listen early and give him our ears, our mind, our thoughts to speak to us.
Kila neno anenalo liingie mioyoni mwetu kwa njia ya amani.
Every word that he speaks, let it get into our hearts in a peaceful way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu
So without wasting time, I ask you to bow down your head so that we give him a chance early.
ili tumpe nafasi mapema. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya roho zetu Bwana, na kwa ajili ya mahitaji yetu Bwana, ili tukaweze kufaika na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Neno linakuja pale pale, linatembelea kila mtu.
The word is coming and visits everyone.
Wewe tulia, usikize, upokee kile kilicho chako kile, kiweke moyoni mwako.
So be settled. You listen and receive what is yours and put it in your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uende nacho, ndicho kitakachokufaa.
And you go with it. It's what will benefit you.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie mchana wa leo kadri Mungu atakavyokujalia.
Welcome, servant of God. You speak to us and tell us this afternoon how God will enable you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome. Welcome.
Asante sana.
Thank you.
Amen.
Nawasalimu katika jina kubwa la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
ambaye ametulinda tangu Jumapili
who has guarded us since Sunday
mpaka ametuleta tena siku ya leo Jumapili njema.
until we've come once again this Sunday.
Wewe umeona kupitishwa tu unakoenda na kurudi nyumbani,
You have been able to go and come back home safely.
umeona kusafiri na kurudi salama,
You have traveled safely.
lakini ni mengi yamekuwinda, yameniwinda,
But there's so many things that have hunted us that the devil had planned,
ambayo shetani alikuwa ameyapanga, lakini Bwana Mungu wetu kwa sababu anatuwazia mema, kwa sababu anatupenda, ndio maana ametulinda mpaka ametuleta pamoja.
but the Lord God, because he thinks well of us, because he loves us, that's why he has guarded us until he has brought us together.
Ndio maana ametulinda mpaka ametuleta pamoja asubuhi ya leo.
That's why he has guarded you until he has brought us this morning,
Maana yale mawazo yake anayotuwazia hayajatimia kwake.
because his thoughts have not yet come to pass.
Amen.
Amen.
Yale mawazo yake anayokuwazia wewe na mimi hayajatimia, ndio maana amekulinda tena amekutia pumzi na kutia uzima, umekanyaga, umefika hapa katika nyumba yake ili usikilize neno la Mungu.
His thoughts that he thinks of you and I, they have not come to pass. Then he has put the breath of life and put life. You have been able to come here in his house so that you listen to the word of God.
Njaa yake ni atimize ndani yako, ndani yangu.
His hunger is to fulfill in your heart and in my heart.
Maana alikuita, aliniita, kinasema chuo akuhesabie haki tena akutukuze, na hajafika kutia utukufu wake kwako kwangu.
Because he called you and I. The word says that he counts you righteous and then he glorifies you. And he has not yet put his glory in you and I.
Ndio maana waona anakutia pumzi kuja kuja.
That's why he gives you the strength and power to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ikiwa ni yeye amekuleta, amenileta,
So if he's the one who has brought you and I,
na kila ambaye yuko duniani anatusikiliza,
and everyone who is in the world live streaming and watching,
ni Mungu amekupa hiyo njaa ya kukaa chini kusikiliza
it's God who has given you the hunger to hearken your difficult issue and the difficulty
lile jambo lako gumu na lile gumu na lile tatizo ambalo hujafikia kupata imani ya kuokolewa nalo,
and the trouble that you've not attained to faith, to be saved with,
ndio leo amekuleta.
then that's why he's brought you today.
Haleluya! Ili kama utajaliwa kusikiza na kusikiliza na kusikia, maana imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Hallelujah. If you've been able to hear and hear and hearken, because faith comes by listening.
Mimi nilikuwa na tabu chungu nzima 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 kwa sababu ya laana.
I had a lot of trouble with me because of a curse.
Nizaliwa mazingira yasiyojua Mungu.
I was born in an environment that doesn't know God.
Niyasikilizayo yote ni maneno ya chuki.
Whatever I listen are things of hatred.
Fulani alikufa, alirogwa na nani?
Someone was dead because he was bewitched.
Mwana yule alikufa ni kwa sababu kuna mchawi.
That child died because there is a witch doctor.
Basi nikaishi kwa hayo na nikawa na imani hiyo kwamba kila tabu ni uchawi.
So I was in that. And I had that faith that every problem is witchcraft.
Maana ndio nayasikiliza tangu niko humu, nayasikiliza hayo.
Because that's what I listened since I was young.
Nakaa vikao vya baba na mama na wazee wanazungumza,
I stayed in the council of my parents talking.
basi nikapata imani kwamba kuna kurogwa, kuna wachawi, kuna watu wanakula watu, kuna mwingine hufa huwa ametolewa na watu aliwe.
And I get the faith that there is witch doctoring and there are witch doctors. There are people who are bewitching people. There are others who die because they have been given out a sacrifice.
Yote imani zote nikawa nazo hizo,
I had all that faith.
lakini nilipojaliwa na kuvutwa kwa Mungu
But when I was enabled and be drawn to God and being brought here,
na kuletwa hapa, imani hiyo ya uchawi, ya kurogwa,
that faith of being bewitched,
kwamba kuna watu wanakula watu, mtu huyo amekufa ametolewa ili aliwe.
that there are some who eat other people, and someone who has died has been sacrificed.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata kusikiliza mtumishi wa Mungu mwanzilishi baba yetu.
Then I got to listen to the founder.
Amen.
Amen.
Kwamba tabu za mtu, kwamba tabu za mtu ni dhambi zake.
That somebody's trouble, it's their sin.
Oh, nikapata imani.
Then I got the faith.
Na dhambi ni nini?
And what is sin?
Uchungu wa rohoni kwa wazazi, kudharau baba na mama, kutopenda watu.
Bitterness to the parents, hatred to your parents, not loving people.
Oh, nikajaliwa kusikia, nikapata imani, kumbe tabu zangu ni dhambi zangu, sikurogwa.
I was enabled to hear. And I got the faith that my trouble, it's my own sin and not being bewitched.
Nilipojaliwa kuamini hivyo na kuongozwa kwa Bwana Yesu na kwa maombi, Napata imani, leo ni mzima kwa jina la Yesu.
When I was enabled to believe that and being led to the Lord Jesus and in prayers, I got the faith, and today I'm well in the name of Jesus.
Kwa hivyo mchana wa leo jaliwa kusikia.
So this afternoon, being able to listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko Roho wa Mungu yuko tayari kuhudumu katikati yetu.
The Spirit of God is ready to minister.
Hata mimi sio mhubiri, mimi nami na njaa ya kusikiliza.
I'm not even the preacher. I also have the hunger to listen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Roho yuko tayari.
And the Spirit is ready.
Lile jambo lako limekupita mawazo yako, sikiliza kwa makini, utatoka hapo umepata imani na kusema kumbe, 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 kumbe.
All the issues that have surpassed your understanding, listen attentively. You'll come out of here with faith and saying, okay, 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 okay.
Basi ile kumbe umepokea, umepata imani.
So saying it's okay, then you've received and got the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
So are you ready to listen?
Vijana wa mama, wazee, wadogo kwa wakubwa, ujaliwe kusema kumbe, au umepona.
Young men, ladies and gentlemen, the young and the old, being able to say, oh yes, oh, then you're healed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi kwa nini tuchelewe na tumekaribishwa kitambo?
That's it. Why should we be late and we've been welcomed?
Karibu pastor, karibu, karibu.
Welcome, Pastor.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna uzima.
We have life.
Mungu ametuamsha.
God has woken us up.
Sauti tunazo.
We've got the voice.
Ni haki kumpazia Mungu wetu wa missionary.
It's right to shout and praise the Lord of missionary.
Ni haki, ni haki sana, ni haki sana.
It's right.
Kwa sababu hukuwa hivyo ulivyo leo.
Because that's not how you are to, like the way you are today.
Maombi ya watu wa Mungu kwa ajili ya injili hii ya missionary, mtu wa Mungu aliyepewa ufunuo huu.
The prayers of the people of God, because of this gospel of missionary, the man of God, who was given this revelation.
Mimi napenda sana ufunuo wa missionary aliyepewa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu.
I really love the revelation of missionary that he was given by God because of my life.
Amen.
Amen.
Neno dhambi, Mungu aliye ndani ya missionary akamjalia kumpa siri hii ya kwamba mwanadamu anateswa na dhambi.
The word sin. God, who was in missionary, enabled to give him the secret that man is persecuted because of sin.
Amen.
Amen.
Niliishi kule kwetu, niliaminishwa uchawi kama vile mtumishi wa Mungu ametoka kunena.
I stayed at our home. I had been taught about witch doctory, the way the servant of God just spoke.
Niliaminishwa uchawi mimi kwamba kuna kurogwa, nikaogopa hata kuingia nyumba ya mtu aitwaye mchawi, kumpa hata mkono wangu, niliogopa.
I was made to believe about witch doctory because there is being bewitched. So I feared even getting into somebody's house, one called a witch doctor. Even putting my hand, I feared.
Amen.
Amen.
Siku moja nakumbuka tulikuwa tumetoka kwa ajomba, mimi na mamangu mzazi, tukawa twaenda nyumbani.
One day I remember, we were just from our uncle's place, my mom and I. So we were going home.
Tulipofika njiani, tuliona mama anakuja na mtungi wake wa maji, anaenda kuteka maji.
When we got on the way, we found a woman coming with a pitcher that had some water.
Mama yangu akasema, ah, kwa nini tukutane na ile mama?
And my mother said, okay, why should we meet that mama?
Kamuuliza na nini?
And I asked her, what's wrong with her?
Akasema ile mama si mzuri,
And she said, that mother is not good.
ni mchawi.
She's a witch doctor.
Oh.
Okay.
Haya, tukafika.
So we reached.
Ni mchawi wake, lakini anasema ni bibi ya kazini yake.
Is a witch doctor, but she said it's a cousin to her.
Amen.
Amen.
Basi tukasalimiana na ile mama, tukampa mkono sote,
So we greeted one another. Then we took a handshake, and they greeted and we passed on.
wakaongea, tukapita. Amen.
Amen.
Tukaja pole pole mpaka nyumbani.
Then we came slowly until we got home.
Wakati natayarisha chakula, mama yangu alianza na huu mkono
As we were preparing the food, my mother began having pains
ambao amesalimia nao yule wifi yake.
that she had greeted her a sister-in-law.
Amen.
Amen.
Sasa akaumwa kweli, chakula kilimshinda mama, alikesha.
So it really pained her, and she couldn't eat the food. So she stayed all night.
Ilipofika usiku wa manane, nikamuuliza, analia.
So at midnight, so I asked her. She was really crying.
Nikamwambia mama, au ni kwa sababu ulisema yule mama ni mchawi?
And I asked her, Mama, or because you said that woman was a witchcraft, when we were meeting her, then you were bored with her.
Maana tulipokuwa twakutana, wewe ulitangulia kusinywa, kwa nini ukutane naye?
Why should you meet with her?
Amen.
Amen.
Hatujaingia kwa imani hii, lakini nikajaliwa kumkumbusha mama vile.
So we were not got into this faith, but I was unable to remind my mother about that.
Akasema Na ni hivyo vyenyewe.
And I told her, then that's it.
Ni hivyo vyenyewe.
That's how it is.
Basi Mungu alinisaidia.
So God enabled me.
Nikamwambia mama, funga macho.
And I told my mother, close your eyes.
Basi nikashika kichwa chake.
So I touched her head and told her, God forgive my mother.
Nikasema Mungu msamehe huyu mama. Maana kabla hatujakutana na yule mama, mama yangu alikosa amani.
Because before we met the mother, my mother lacked peace.
Mama yangu hakufurahia.
She was not happy.
Msamehe Bwana, umpe wakati wa kulala, maana usiku ni wa kulala.
Forgive and let her sleep because it's the night.
Wakati naendelea kuomba, kule kuugua kwa mama nikakusikia kwa rudi chini.
As I was still praying, and the suffering my mom had, it was now coming down.
Tukasema amen sote.
And we all said amen.
Alinishika akaniambia, mwanangu, Mungu akubariki, vimeisha.
She touched me and said, my child, may God bless you. It's all done.
Amen.
Amen.
Vimeisha.
It's all gone.
Sasa vile tunavyofundishwa na imani hii ya mtu wa Mungu missionary, mtu anateswa na dhambi zake.
So as we are being taught, and this faith of missionary, one is persecuted because of their sin.
Haya, wewe kaa kando na hili, utateseka hapa, na watu wanapona wakifaulu, wakitoka katika dhiki zao.
So you stay aside from that. You'll be persecuted here, and people are healed and succeeding and coming out of their troubles.
Amen.
Amen.
Mama yangu alikesha, maana kabla hatujakutana na ile mama aliingiwa na hofu, alijawa na shaka, alikosa amani, hata akaniambia.
My mother, she stayed all night. Because before we reached to the mother, she had the worry, and she had the doubt, and she lacked peace. And she told me,
Na hapo tulikuwa sote tumeaminishwa uchawi tayari.
and we had been told to believe about witch doctoring by then,
Wakatuambia ile nyumba ya mama ya baba yenu mkubwa msiingie.
and told me you shouldn't get into my uncle's home.
Na nikawa siingie.
And I wasn't getting in.
Lakini nashukuru mimi, nashukuru kwa elimu hii Mungu aliyempa missionary ufunuo huu ya kwamba mwanadamu anateswa na dhambi.
So I thank God. I thank God because of this knowledge. God who gave it to missionary, this revelation that man suffers
Naishi naogopa baba mkubwa pamoja na mkeo.
living and hating my uncle and with the wife.
Kule kwake hatuingii, maji yake hatunywi, hatuwezi kumsalimia kwa mkono.
We don't get to their home. We don't drink their water. We cannot even greet them.
Tukawa watumwa wa hivyo.
And we had the suffering.
Lakini nilipofikia imani hii, siku moja kanisani pale kwetu, mtumishi nini mzee Mnyambu alitumwa na missionary.
But when I got to this faith, one day in church, Elder Mnyambo had been sent by missionary, and he came to our home.
Akaja pale kwetu. Akahubiri, alipofika katikati akasema, hakuna uchawi wala uganga kwa wana wa Israeli.
He preached and said, there is no witch doctory or a physician to the people of Israel.
Ukiona waogopa uchawi, hujamwamini Mungu, hujakuwa Mwisraeli.
When you see you're fearing the witch doctoring, you've not believed God and you're not an Israelite.
Basi mimi nilisikiza, nikamwangalia.
So I really listened and I looked at him. Okay?
Kwa hivyo mimi niko kinyume na huyu Mungu, niko kando.
So I'm contrary with this God. I'm aside.
Nikasema mle moyoni huku anaendelea, nataka niwe Mwisraeli.
And I said in my heart, I want to be an Israelite.
Amen.
Amen.
Ambaye sitatishwa na mwanadamu ambaye anaambiwa ni mchawi.
That I'll not be frightened with man who is told that he's a witch doctor.
Tulikuwa tukipita hapo kwa baba, kwa baba huyo mkubwa, ile nje yake ina bunga bunga nyingi ya mchanga.
So as we were going to my father's place, my uncle, there was a lot of sand at his home.
Na tuliambiwa mchawi hubeba hata huu mchanga, hii nyayo ya mguu wako.
And we were told, the wizard take the footsteps and carry the sand and go with it.
Akabeba huu mchanga akaenda nao. Sasa mimi nikapewa shetani na nikapewa maarifa na shetani.
So I had the prudence from the devil.
Nikawa sikanyagi hivi, na kanyaga na kisigino, maana hatuna viatu.
So I couldn't step. I step on the other side of my foot so that you don't have shoes.
Sasa nikikanyaga vile naangalia, nikiangalia vile naona imekuwa duara.
So my stepping, I turn and look. I see it's all round.
Nasema haya, haya nione kama atakuja beba waya wa nani.
And I said, now then, let's see if he's going to carry it.
Basi nitapita hivyo na visigino na visigino mpaka nifike huko mbele.
So I'll pass until I get to the front side.
Amen.
Amen.
Nina uoga wa ajabu.
I have the fear.
Basi niliposikia vile, mimi nikatamani niwe Mwisraeli, nisiyetishwa na hali hii.
So when I had that, I really wanted to be an Israelite who is not frightened by this condition.
Maana ambaye hajaokoka anatishwa na hali hii, na mimi niliyeokoka natishwa na hali hii.
Before he was frightened because of this condition. But I was frightened with this.
Sasa nina tofauti gani na yeye?
So what difference do I have?
Amen.
Amen.
Yale ya mtu asiyeamini ndio mimi niko naye, na niko hapa kwa Mungu wa missionary.
One who doesn't believe, that's the person I'm with. And I'm in God of missionary.
Nikatamani nisiwe kama wale, niwe humu ndani ya Mungu wa missionary asiyetishwa na lolote, bali dhambi ndiyo inayomtesa mtu.
I desire not to be like them. To be here in God of missionary, who is not frightened by anything. But sin is the one that frightens me.
Amen.
Amen.
Basi mimi nikaenda nikamweleza, akanifundisha.
So I went and explained it. And he taught me. When he taught me, in the morning I left home.
Aliponifundisha, asubuhi yake nikatoka kwetu, hata sikuaga mtu, nikaenda mpaka kwa baba mkubwa, nikamkuta yuko pale langoni anasuka uteo wake, alikuwa ni fundi wa teo.
I didn't even bid farewell. I went to my uncle. I found him on the doorstep, and he was preparing the mat.
Basi nikabisha hodi hodi, baba mkubwa akainua kichwa akaniona ni mimi.
So I knocked, knock, knock. So my uncle raised his head, and he saw me.
Nikabisha tena hodi, baba amenyamaza ananiangalia.
I knocked, knock, knock. And my uncle was just silent.
Nikabisha la tatu hodi, baba akaniuliza, mtoto Fulani.
I knocked once again, knock, knock. My father asked me, Oh, so-and-so's child.
Unabisha hodi uingie wapi na hamuingii kwangu?
Why are you knocking to come in and yet you don't come into my home?
Amen.
Amen.
Wapendwa, Mungu wa missionary akanipa jibu.
Brethren, the God of missionary gave me an answer.
Nikamwambia baba, ndiyo hatuingii, lakini hatukuapa kwamba hatutaingia kwako.
I told him, Uncle, yes, we don't come in. But we didn't swear that we'll not get in.
Wewe bado ni baba yetu.
You're still our father.
Nilipomjibu vile akacheka.
And when I answered, he really laughed.
Akaniambia haya, karibu.
And he told me, okay, welcome.
Nikaingia.
So I went in.
Nikataka nishike mkono wake.
I wanted to hold his hand, and he gave me his hand.
Akanipa mkono. Hapo ndani kuna mkewe.
So the wife was in.
Naye nikamsalimia, akanipa mkono.
I also shook her hand.
Nikaketi.
I sat.
Haya, karibu.
Okay, welcome.
Wasemaje?
What are you saying?
Nasema baba, nimetamani tu kuja kukusalimia.
I said, I've really desired to come and say hi to you.
Kusalimia tu.
To just say hi? Yes.
Sina kiu, nikamwambia ile mama, nipe maji ya kunywa.
I wasn't thirsty, but I asked for some water from the mother.
Nataka nifanane na neno la Mungu wa missionary.
I want to resemble the word of God from missionary.
Akanipa maji ya kunywa.
So I was given some water to drink.
Nikanwa.
I drank it.
Nikatoka pale nasikia basi nishafaulu.
I left there being succeeding.
Katoka pale nina amani na ile nguvu mbaya ya kuamini uchawi ilitoka, ilitoka na ikaenda na ikaenda kabisa mpaka leo.
I left there. I have peace. And the power of believing in witch doctrine, it went all away and went away to death until today.
Mpaka leo. Naamini mwanadamu anateswa na dhambi.
I believe man is persecuted because of sin.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kuna siri kubwa Mungu alifunua ndani ya missionary, mtu wa Mungu.
So brethren, there's a great secret that God revealed in missionary.
Na hata sasa ndiyo mtumishi wa Mungu anaisimamia, anatuongoza, anatuombea, anatufundisha, anatukumbusha yale yote ambayo tumeyasikia tangu mwanzo.
Even right now, the servant of God is in it. He leads, prays, and teaches us, reminds us everything that we've heard from the beginning.
Ukiwa ndani ya hayo, Mungu huyo wa missionary utamuona maishani mwako, hatakuwa mbali na wewe, hatachelewa kufanya kitu, maana ni yeye ni Mungu wa hakika.
When you're in that, this God of missionary, you'll see him in your life. He'll not be so far away from you. He'll not be late in doing a thing because he's a sure God.
Amen.
Amen.
Nikawa ndugu zangu, mimi sina amani na wazazi wangu, ni mwana gaidi, mwana mjeuri, mwana asiyesikiliza.
So my brothers, I had no peace with my parents. I'm so rebellious. One who is very rude. One who doesn't listen.
Nikaishi mwana wa hivyo.
So I lived in that manner.
Zaidi nilikuwa mwana muongo, mwana muongo, kudanganya mzazi, nifanye kitu alafu nasikia tayari nimekosea.
Moreover, I was a liar. A very big liar. Lying to my parents. I do something, then I feel that I'm wrong.
Sasa najiuliza, akija akiuliza nitasema nini?
So I ask myself, if they come and ask, what will I say?
Najitayarisha na uongo wangu.
I'm so ready with my lie.
Amen.
Amen.
Na seti uongo wangu, atakavyouliza nitajibu hivi na hivi na hivi.
I set my lie. When they ask, I will answer this and that.
Na hapo hata vile nitakavyojibu, hata mzazi mwenyewe ataelewa kama ni mimi nimefanya.
And at that point, how I'll answer, even my parents will not understand that I've done it.
Amen.
Amen.
Tena nimwambie mama, si unanijua mimi, lile nalokuambia ndilo lenyewe.
And I'll tell her, Mama, you know me. What I tell you, that's how it is.
Sasa hata haya siyajui.
So I don't even know what's this.
Mwana muongo, mwana wa kiburi, wa kuona mzazi yeye ni mjinga, mimi ni mwerevu.
A very big liar. One who is very rude. One who sees a parent that they are fools and I'm clever.
Maana kama namdanganya, si ni kama nimemwita mjinga.
If I lie to them, then I call them to be fools.
Amen.
Amen.
Nikaishi mwana mbaya, mwana mbaya kwa ajili ya injili hii.
I lived a very bad child. A very bad child. Because of this gospel, I started amending.
Nikaanza kutengeneza, nikaanza kutengeneza, nikaanza kutengeneza.
I started amending. I amended.
Nashukuru Mungu, nikajaliwa kuwa na kinywa cha kusema kweli, lile nimekosa, nikiulizwa nitasema vile nilivyokosea.
I thank God. I was enabled to have the utterances of saying the truth, how I'm wrong. If I'm asked, I will say how I've done it.
Mungu akanisamehe.
And God forgave me.
Amen.
Amen.
Mungu akanisamehe.
God forgave me.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu huyu wa missionary ni wa hakika.
So my brethren, this God of missionary is certain.
Ni Mungu wa hakika.
He's a certain God.
Ni Mungu wa hakika.
He's a certain God.
Hivi juzi wakati wa hiki kilimo,
The other day, during the cultivation time,
mtumishi wa Mungu akatuhimiza kulima.
the servant asked us to till and asked us to till.
Akatuhimiza kulima. Basi Mungu akanisaidia na mimi nikalima kidogo.
So God helped me, and I also tilled my land.
Haya mahindi yakawa tayari.
So the maize were now ready.
Ikawa nangojea yakauke.
I was waiting for them to dry.
Baada ya wiki mbili yamalizike kauka niende kuvuna.
After about 2 weeks, so that they can dry, go and harvest,
Mfanyikazi akanipigia simu saa 8 za usiku.
I got a phone call at around 2 a.m.
Akaniambia, mama, ndovu wameingia shambani.
and I was told, Mama, elephants have come into the farm.
Unasikia vile watu wanapiga madebe?
Are you seeing how people are shouting?
Nikamwambia wametoka wapi?
And I asked her, where have they come from?
Asema hata mimi sijui, watu wamekuja na tuko hapa.
They say, we don't know, people have come,
Twang'ang'ana nao kuwapigia madebe angao watoke.
and we are trying to chase them away.
Ah, jamani.
Okay.
Basi nikatulia hapo.
So I sat.
Nikasikia naulizwa, watulia nini sasa?
I had been asked, why are you sitting?
Si uombe.
Why don't you pray?
Basi nikatoka polepole kitandani.
So I went out of my bed.
Nikaenda nikaita, nikaamusha watoto wangu.
Then I woke my children,
Wale waliokuwa pale nyumbani watatu.
Those who are at home, there are three of them.
Tukashikana mkono.
So we held each other's hand.
Nikasema, ee Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako, wewe ni Mungu wa hakika.
And I said, Oh God of missionary in the servant, you are a certain God.
Ninakushukuru maana ulileta mvua tena ukanisaidia nikalima.
I thank you because you brought rain and you enabled me to cultivate.
Hawa wanyama wana makao yake Mungu, waongoze wao watoke katika shamba langu, waongoze Mungu wa missionary.
Then those animals have their own habitation. Lead them to get out from my farm. Lead them, God of missionary.
Nina hakika Mungu umetenda mengi na nimeyaona.
I'm certain that God, you've done a lot and I've seen.
Hata hawa wanyama utawaongoza kutoka kwa shamba langu.
And you're going to lead these animals out because
Tukashukuru, tukasema amen.
we thanked God and we said amen.
Wapendwa, nilikaa nusu saa,
Brethren, I stayed for half an hour.
kijana akapiga simu, mami, kijana wa shambani
My son called. Okay, Mama, my son who is in the farm.
akasema, mami, wale ndovu walikuwa watano,
And they said, Mama, those elephants were 5 of them.
lakini wamefanya barabara, hawajakula hata hindi, wametoka wote kwa jina la Yesu.
But they have not even fed on any maize.
Tuna Mungu hapa ndugu zangu, tuna Mungu ndani ya mtumishi wake.
There is a God here. We have our God in the servant.
Niliomba nikasema, Mungu, naamini mtumishi wako amsikia, na hivyo ameombea kila hali.
I prayed and said, God, I believe that you hear your servant. And all the prayers, thank you, because you're going to take them back to their habitation.
Asante, maana utawarudisha makaoni mwao. Juzi nikiambua naona miguu ya ndovu na mahindi naokota chini hayajaliwa hata moja, kwa jina la Yesu.
The other day when I was making them, I saw the feet of the elephants, and I was picking the maize that have not even been eaten by the name of Jesus.
Maana Mungu ni wa hakika, huyu Mungu wa missionary.
Because God is certain, this God of missionary, amen, God of missionary, listening and tarrying in them, listening and partaking in that, listening and following.
Amen. Mungu wa missionary, kusikiliza na kukaa kwa haya, kusikiliza na kuyashika haya, kusikiliza na kuyafuata haya. Kwa Mungu huyu hutakosa lolote.
In this God, you'll not lack anything.
Wewe mwenyewe jiulize, hata niwe hivi, je, mimi nasikiliza?
It's for you. Ask yourself, for me to be this way, am I really listening?
Na haya ninayosikiliza, je, nikasikiliza na kaa nayo, yako ndani mwangu?
And whatever I listen, if I listen, do I abide in them? Are they in me?
Ndiyo ninayoamini, ndiyo ninayokaa nayo, ndiyo ninayoyafuata.
Yes, I believe in them. Are they what I'm abiding in? Are they what I'm pursuing?
Kama ni hayo, utaona muujiza, muujiza kwenda, muujiza kwenda, muujiza kwenda.
If it's that, you'll see a miracle and a miracle.
Maana ni Mungu asikiaye, si Mungu wa kubahatisha, ni Mungu wa hakika, ni Mungu wa hakika.
Because it's a God who listens. He's not a God who doesn't do it. He's a certain God. He's a certain God.
Warumi 2
Romans chapter 2,
kifungu cha 9, tuanzie hapo.
verse 9. Let's start from.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile.
Lolote lisilotia amani kwa mwanadamu, Biblia inasema ni uovu.
Whatever that doesn't bring peace in man, the Bible says that's evil.
Dhiki na shida ni juu ya mwanadamu yule aliye mwovu, aliyetenda uovu, aliyetenda dhambi.
Tribulation and anguish is upon every man that doeth evil. One who does evil. One who does sin.
Dhiki na shida itaandama mtu huyo.
Tribulation and anguish, it will go with that person.
Mimi iliniandama sana dhiki na shida, niliishi nayo sana maishani mwangu.
It had followed me. Tribulation and anguish. I stayed with it in my life.
Sina uzima, sina amani, lakini ni kwa kule kusikiliza na kuamini na kukubaliana, nikaenda nikasema, mimi nami nina dhiki na shida, na nimesikia ukihubiri ni kwa ajili ya uovu.
I wasn't having wellness. I have no peace. But by hearkening and believing and accepting, I went, I said, I also, I have tribulation and anguish. And I've heard you've preached, and it's because of evil.
Mwanadamu hapati amani anapokuwa na dhambi, anapoishi na dhambi.
One doesn't get peace when they have sin, when they abide in sin.
Hata ukajifanya mwema vipi, unaweza kuona mtu anakueleza hali yake na hata umshuhudie hali hii inaletwa na hili, inaletwa na hili, inaletwa na hili, lakini yeye arudi akushangae tena.
Even though you are good, you can see someone. They explain to you about their problems, and you testify, this problem is brought by this, and brought by that, and brought by this, but they are so surprised with you.
Mtu na akili zake anaweza akafanya mambo kama hayo.
Someone who has his own understanding can do such a thing.
Amen.
Amen.
Ndivyo nilivyokuwa nilivyoanza kuingia, nilivyokuwa nikiuliza.
That's how I was when I was first here.
Yaani hayo mtu na akili zake za kuyafanya,
Someone who has their own understanding to do it,
nikakosa mema sana.
and I lacked a lot of goodness, but God enabled me to accept it.
Lakini Mungu akanisaidia nikakubaliana. Ndipo nikaanza kuonyeshwa.
That's when I was taught.
Nikaanza kuonyeshwa.
I saw it.
Wapendwa, mimi napenda kushuhudia kaswende iliyonitesa siku nyingi, ambayo ililetwa na uzinifu.
Brethren, I love testifying the syphilis that made me suffer for so many days, that was brought by adultery.
Na niliposikia missionary nilikataa.
And when I heard about it, I refused, and I said, I'm not adulterous.
Nikasema mimi si mzinifu. Mimi sikuwa na njia hizo.
I didn't have those ways.
Amen.
Amen.
Sikuwa na njia nyingi nyingi mimi.
I wasn't in those ways.
Nikakataa, nikakataa.
I refused it. I denied it.
Lakini kumbe ilifika wakati nikaona Mungu anachelewa kunipa matiti ya sawa.
But that, it got to a point, I saw God is being late to give me the proper breasts.
Nikaona Mungu anachelewa.
I saw God is delaying.
Nikasikia wamama anaongea, fulani ni mjinga, ni mzee amekomaa lakini hana akili.
I had women saying, so and so is a fool, is one who is mature but has no understanding.
Juzi alitongoza katoto ka fulani, msichana wa fulani.
The other day, they seduced a certain girl.
Mwingine naye akasema hata Julia alienda kwa bibi ya fulani.
And one said they also went to another person's wife.
Sasa kusikia yale maneno, mimi nikauliza kutongozwa ni nini?
So then, when I heard those words, I asked, so what is seduction?
Nikawa najiuliza kutongozwa ni nini?
So I was asking myself, what is seduction?
Kutongozwa ni kitu gani?
What is seduction?
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know what seducing is.
Amen.
Amen.
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know what seduction is.
Lakini wamesema ni mzimama na msichana.
But they have said it's a woman and a lady.
Kijiangalia mimi bado sijawa msichana.
If I look at myself, I'm not yet mature. I've not yet been a girl.
Lakini nataka nijue kutongozwa.
But I want to know what seduction is.
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know what it is.
Wapendwa, dhambi yatoka pale moyoni.
So sin comes from the heart.
Amen.
Amen.
Dhambi yakaa pale moyoni.
Sin comes from the heart.
Ubaya unakaa pale moyoni.
Evil comes from the heart.
Mimi nikasema nataka nijue kutongozwa.
So I said, I want to know what seduction is.
Katoka jioni moja nimetumwa chumvi na mama.
So one day I had been sent some salt by my mother.
Ukitokezea barabarani huwa kujipanga vijana wakingojea wasichana.
So there were some men waiting for ladies.
Kabla sijatokezea hapo njiani, hapo barabarani, kukawa kumenyesha mvua sana.
Before I got on the way, just on the roadside, it had really rained.
Kukawa kuna mti mwingine na majani mapana mapana.
And there was a tree that had a lot of leaves.
Ukiyatunda ukifanya hivi anatulia.
When you take them, it calms down.
Basi nikafika hapo nikayatunda, nikayatunda, kaweka upande huu.
So I went and plucked them and plucked them and put on my right side.
Katunda tena mengine, nikaweka upande huu.
I plucked another and put it on my left side.
Nikaangalia kama matiti yangu yako sawa.
Then I looked if the breasts were on the right shape, because that of God is normally in shape.
Maana yale ya Mungu huwa yako sawa. Tena shetani ananiambia usitembee kawaida, yataanguka.
And the devil tells me, don't walk uprightly, they will fall off. You should.
Tembea hivi. Na mimi nami ni mtumwa wake namsikiliza.
And I also listen to what they say.
Amen.
Amen.
Basi nikatoka nikawa hivi.
So I went out while walking, and I went on the way, on the roadside.
Katokezea hapo njiani, hapo barabarani. Nilipofika ni ndugu zangu, binamu zangu.
So when I got there, so my brothers were there, my cousins, that is.
Sasa nikawasalimia.
So I greeted them, and they told me, where are you going?
Wakaniambia waenda wapi? Maana jua latokomea. Nimetumwa chumvi.
I've been sent to get salt.
Haya, kazana kazana.
Okay, go very fast.
Nilipowapita nikaona wengine mbele tena.
So I saw other boys in front.
Kasema nitajua kutongoza leo tu.
Then I want to know what seduction is.
Wale walio mbele labda watanitongoza.
Let me see those who are in front. Maybe they'll seduce me.
Nikifika hapo ni mtoto wa baba mdogo mwingine tena na mwenzake.
When I got there, there was my cousin who was there and the other partner.
Akaniuliza kazi naenda wapi?
So they were asking, cousin, where are you going to?
Naenda dukani. Haya, kazana kazana.
Okay, go very fast.
Duka nalo likawa liko hapo mbele.
So the shop was just at the front side.
Nikafika dukani, kanunua chumvi.
So I went there. I bought the salt.
Nikasema labda nitakuta wengine.
And I said, maybe I'll get others.
Sikukata tamaa, labda nitakuta wengine tena.
I didn't give up. Maybe I'll find other people.
Sikukuta wengine.
But I didn't find any other.
Kuta hawa ndugu zangu kawapita nikaenda.
I found my brothers, I left.
Nikaenda na barabara nikashika njia ya kwetu.
So I went all the way home.
Sasa niliposhika njia ya kwetu nikasahau.
Now then, as I was going home, I had forgotten.
Ndio nikasikia sio haya matawi.
Then why don't you remove the leaves?
Sitaenda kuulizwa maana yake nini.
You'll be asked what's the meaning of all this.
Katoa yale matawi.
So I took them out.
Sasa dhambi na ule uchungu wa kaswende ambao nilikuja usikia ni ule niliongea nao na yale matawi.
So the sin and the bitterness of the syphilis that I came and had is whatever I spoke with the leaves.
Nikayatoa huku nazungumza nao, nendeni zenu hamjanisaidia kutongoza.
I removed them and threw them that you've not helped me to be seduced.
Katoa huku tena, nendeni zenu hamjanisaidia kutongoza.
I took them on the left side and threw them and said, you've not helped me in seduction.
Amen.
Amen.
Dhiki na shida ziko ndani ya mtu ambaye amemwacha Mungu akatenda yake yenyewe ambaye si ya Mungu.
Tribulation and anguish is upon one that has forsaken God and done their own will that are not of God.
Amen.
Amen.
Kumbe vile ndugu zangu, hivyo ndivyo nimebeba.
So that's how I have carried.
Maana pale ndani nilitaka kutongozwa.
Because in me, I wanted to be seduced.
Ni mtoto sijajua kutongozwa ni nini.
I'm a child and I don't know what seduction is.
Kuuliza mama naogopa.
Asking, I'm afraid of it.
Maana si maneno ya saizi yangu.
I don't have the words of my size.
Lakini nikajua wamesema msichana na mama.
But I knew they've said it's a lady and a woman.
Sasa nikang'ang'ana niwe msichana.
So I was diligent to be a lady.
Basi nikaviacha.
That's it. So I left all that.
Sikuvirudia mara ya pili.
I didn't even go back to it for the second time.
Ilifikia miaka na wakati nikaanza kuteseka na kaswende.
So it got to a year in time. I began suffering from syphilis.
Kasumbuka.
I suffered.
Hata naingia hapa nina hali hiyo ya mateso ya kaswende.
I was coming in here. I have that condition of having the syphilis.
Haja kubwa ni ngumu.
I cannot be able to relieve myself easily.
Nikiingia chooni nikijifungia, sitaweza kutoka kwa wakati wa haraka.
When I go into the latrine, I'm not able to get out in time.
Haja kubwa imefanywa ngumu kama jiwe.
The feces are so hard. It's like a stone.
Kaswende nilionayo ni ile ya kuchoma na kukausha ile haja.
The syphilis I had is the one that was burning and making hardening the feces.
Sasa kutoka ni shida, na si kwamba namaliza wiki au siku fulani, sikosi, lakini ile haja ni ngumu.
So it was not coming out easily. And it's not for a week or some days. I do not miss it. But the relievement is very hard.
Nikaja nikamfuata missionary.
So I came and followed missionary.
Mtu wa Mungu, mimi nina hali hizi.
The man of God, I have this condition.
Akaniambia hiyo ni kaswende.
And he told me that's syphilis.
Kaswende.
It's syphilis.
Kaswende missionary ni nini?
So what is syphilis?
Asema ni magonjwa ya zinaa.
He told me that there are diseases of adultery.
Kamwambia basi mimi sikuzini.
I told him, so I have not committed adultery.
Hukuzini.
You didn't commit it?
Na mbona una huo ugonjwa?
Then why do you have that disease?
Nikamwambia mimi nashangaa.
I told him I'm also surprised.
Usishangae, niambie.
Don't be surprised, tell me.
Wao kufanya hili na huu ugonjwa unao.
Didn't you do this? And you have this disease.
Akanihesabia namna za zinaa.
He counted what adultery is, but I did not understand him.
Sikumuelewa mtu wa Mungu. Nikaendelea kuwa vile.
I went on being that way and being that way.
Nikaendelea kuwa vile. Lakini nikisikia akihubiri hivyo siachi, namfuata tena.
But when I hear him, I follow him once again.
Siku moja akasema nitahubiri vizuizi vya magonjwa vinavyozuia mtu kupona.
One day he said he'll preach the hindrance of some diseases that stops one from healing.
Alianza na hii kaswende.
And he started with the syphilis.
Akasema kaswende yaletwa na uzinifu.
He said syphilis comes because of adultery.
Yaletwa na uzinifu.
It's brought by adultery, and I'm not adulterous.
Na mimi si mzinifu. Bwana Mungu wa missionary akanisaidia.
Oh God of missionary, helped me.
Nikasema na leo nikose?
I said today for me to miss it, I'll not miss it.
Sitakosa. Pale nilipokuwa nimeketi, nikasema pale ndani na nikarudia mara tatu.
Where I was seated, I said and repeated 3 times, God of missionary, from today, I've accepted that I'm adulterous.
Mungu wa missionary, kuanzia saa hii nimekubali mimi ni mzinifu. Nikarudia mimi kuanzia saa hii nimekubali mimi ni mzinifu.
I repeated from now, I've accepted that I'm adulterous.
Nikarudia Mungu kuanzia saa hii mimi nateseka kwa ajili ya uzinifu.
I repeated right now, God, I'm suffering because of adultery.
Kasikia pale moyoni nimepata amani.
I felt in my heart I've got the peace.
Nikarudia missionary kumsikiliza.
I went to missionary once again, and it didn't go very far.
Hakwenda mbali. Ndio nikafunguliwa ile video yangu ya kutunda matawi na kutengeneza matiti.
Then a video was opened of taking the leaves and putting them and making pseudo breast.
Nikauliza yule ni nani?
And he said, and I knew.
Nikamjua. Nikasema ni mimi.
I said, what are you doing?
Wafanya nini? Natunda matawi nitengeneze matiti.
I'm plucking the leaves to prepare the breast.
Kwa nini?
Why?
Niwe msichana.
So that I'm a lady.
Ukiwa msichana ufanyaje?
So if you're a girl, what have you done?
Yaani nilishangaa na haya maswali na naye ajibu vizuri kabisa.
I was surprised about the questions that I was answering.
Nitongozwe.
So that I can be seduced.
Kutongozwa ni nini?
What is seduction?
Nikajibu mwenyewe uzinifu.
I answered adultery.
Nilipojibu vile nikashangaa.
When I answered, I was surprised.
Kumbe yani mimi nateswa na yale niliyoyafanya.
So I'm suffering with whatever I did.
Nilijivika haki mimi.
I made myself just.
Kumbe yale ndiyo yanayonitesa.
So that's what is persecuting me.
Basi nikasikia nimetokwa na machozi.
So I felt I shed a lot of tears.
Machozi moto yakanimwaika.
I shed a lot of tears.
Mtu wa Mungu aliyepewa ufunuo huu, mimi ninampinga, mimi ninashindana naye, na kumbe kweli ni mzinifu.
The man of God who has got this revelation, today I'm opposing him. I'm competing with him. And yet I'm adulterous.
Mungu nisamehe.
God forgive me.
Alipotuambia baada ya ibada, alipotuambia tuombe, mimi nianza kuomba Mungu nisamehe kwa kushindana na roho wako ndani ya mtumishi wako.
After service, when he told us to pray, I prayed to God, God forgive me because of competing with your spirit in missionary.
Mungu nisamehe, nisamehe, nisamehe.
God forgive me. Forgive me, God. Forgive me.
Nimlilia Mungu sana.
I really cried to God.
Kesho yake ni Alhamisi.
The next day was a Thursday.
Kesho yake ni Alhamisi.
The next day was a Thursday.
Nikakimbia kutafuta mhubiri.
I ran to look for a preacher.
Tusomee tena.
Read for us.
Somee tena hapo.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile.
Dhiki haikai mbali na mtu mwovu.
Tribulation is not far away from an evil person.
Dhiki haiepuki na mtu mwovu.
Tribulation is not far from an evil person.
Dhiki haimuachi mtu mwovu.
Tribulation doesn't forsake an evil one.
Lakini akitengeneza hii dhiki na shida inaondoka.
But once they amend, this tribulation and anguish goes away.
Mimi kesho yake nikaja kwa mhubiri.
So the next day when I came to the preacher, I told him, it was Elder Pastor Harry,
Nikamwelezea. Alikuwa mzee Pastor Hari. Na alikuwa ndiye baba aliyenisimamia harusi.
and he was the father who was my best man by then.
Amen.
Amen.
Baadaye yeye ndiye aliyenisimamia harusi.
Later on, he's the one who was there for me when I was a girl.
Wakati huo ni msichana. Haya akaniuliza,
So he asked me,
mhubiri mwenzangu, hivi ndivyo ulivyofanya?
oh, my fellow pastor, so this is what you did.
Ukaona matiti ya Mungu anachelewa, ukabambanya yako.
And you saw the breast of God are delaying. Then you had to take your own.
Hii Dhambi ni mbaya.
So this sin is so bad.
Hata heri wale
It's better
waliyefanya huo uovu kwa matendo.
those who already did the evil in action.
Akaniambia mimi nakwambia hivi, hata sitakuombea.
He told me, I'm telling you this, I will not even pray for you.
Ile bidii uliyofanya ili utongozwe, bidii hiyo ibadilishe sasa.
The diligence that you had for you to be seduced, change that diligence.
Wende wana bidii kumlilia Mungu akusamehe, akuokoe na roho ya umalaya, na roho ya umalaya, na roho ya umalaya.
You go and cry to God to forgive you and save you with the spirit of prostitution. With the spirit of prostitution. With the spirit of prostitution.
Nilimaka lakini nikapokea, maana ndivyo vyangu.
I was surprised, but I received it because that's how it was so.
Mungu akanisaidia nikaenda.
God helped me and I did it.
Kamlilia Mungu, kamlilia Mungu.
I wept to God and cried to God and cried to God.
Kamlilia Mungu, nikamlilia Mungu. Ilipofikia Alhamisi, nasikia naulizwa, wajua ulipona?
When it got to Thursday, I felt being asked, do you know you're well?
Mimi nimesahau.
I had forgotten.
Nikienda haja ni shwari.
When I go to relieve myself, I'm okay.
Tena sikai hapo tena.
I don't even stay for long.
Ni kama nimeingia nimefanya haja ndogo.
It's like I've just gone for a short call.
Wapendwa, nikapona hata leo ni mzima kwa jina la Yesu.
I was healed until today in the name of Jesus.
Nikawa mzima kwa jina la Yesu.
I was whole in the name of Jesus.
Uzima huo ninao hata leo.
That wholeness, I have it to death.
Mungu anauendeleza maishani mwangu.
God is fulfilling it in my life.
Nikakimbia.
So,
Nilipojua nimepona nikakimbilia mhubiri wangu.
when I knew that I'm well, I ran to the pastor.
Nikamwambia mimi nimekuja kukushuhudia nimepona.
I told him, I've come to testify to you that I'm healed.
Akaniuliza, uponyaji wa imani au umepona kabisa?
He asked, is it healing by faith or certain healing?
Nikamwambia uponyaji uliokamilika.
I told him certain healing.
Mwambie missionary anisamehe.
Tell missionary to forgive me.
Mimi ni mzinifu.
I am adulterous and I have prostitution with me.
Tena wangu ni umalaya wenyewe. Ni roho ya umalaya.
It's a spirit of prostitution.
Akasema ushuhuda huu tamshuhudia missionary.
He told me this testimony. I'll testify to missionary.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, nimekuwa mzima, nimekuwa mzima, nimekuwa mzima, nimekuwa mzima, nilivaa uzima.
My brothers, I'm well. I'm whole. I'm healed. I'm okay. I'm already well.
Hata leo ni mzima kwa jina la Yesu.
I have life today. I'm in the name of Jesus.
Hata kwako vitatendeka kama utakubali.
And it will be done so to you. If you'll accept, tribulation and anguish is one who is evil.
Dhiki na shida ni ya mtu muovu. Kama mimi si muovu, mbona dhiki hii ninayo?
If I'm not evil, why do I have this tribulation?
Mwezi ule nilishuhudia ushuhuda.
The other month, I testified this testimony.
Dada mmoja akanifuata baadaye.
There's a sister who came to me later on and told me,
Akaniambia kama siku mbili zilizopita baada ya Jumapili.
just like 2 days after the Sunday, she told me, Pastor, I have your condition.
Akaniambia, mhubiri, mimi nina hali zile zako. Sikuona mhubiri.
I didn't see a preacher.
Nilianzia kanisani hapa hapa kusema hata mimi nina roho ya umalaya.
I began it in church, right here, to say that I have the spirit of prostitution.
Hata mimi nina roho ya umalaya.
I have the spirit of prostitution.
Akasema siku hizi tatu mimi nimeenda haja shwari kama wewe kwa jina la Yesu.
He said in these 3 days, I have gone to relieve myself well.
Tuna Mungu wa missionary, ndugu zangu, aliye ndani ya mtumishi wake.
We have a God of missionary brethren who is in the servant.
Yote anayotufundisha anaturudisha pale pale kwa missionary.
Whatever he teaches us, he teaches us back in missionary.
Ukikubali, ukikubaliana na roho ya Mungu ndani mwake, kwa nini usifaulu?
If you accept it with the Spirit of God in him, why shouldn't you succeed?
Wapendwa, nilishuhudiwa ndovu hata wawili wakiingia shambani mwako hawabakishi kitu.
Brothers, I was testified. Even though two elephants get into your farm, they do not make anything remain.
Hawabakishi kitu.
Nothing will remain.
Hata yule kijana aliniambia, wale watu waliokuwa pamoja nao usiku ule
Even my son told me, all those people whom they were with that night, they said this farm is not here in vain.
walisema hii shamba haiko bure. Waona?
You see?
Wanaona iliaguliwa.
They see that it was treated.
Lakini ni Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wake ndiye aliyefukuza wale ndovu, ndiye aliyewatoa wale ndovu.
But it's God of missionary in the servant of God. He's the one who made the elephants go. He's the one who took them out.
Hawakula hata hindi.
And they didn't pursue anything.
Ndugu zangu, ziki na shida.
Tribulation and anguish.
Una ziki gani wewe?
Which tribulation do you have?
Una shida gani wewe?
Which anguish do you have?
Haishindikani hapa kwa Mungu huyu.
It cannot be able to be good putting it yourself because you're not accepting.
Waiweka mwenyewe, maana hukubaliani. Hata mimi niliweka kaswende nilipokuwa bado sijakubaliana, lakini nilipokubaliana wiki mbili hazikuisha, wiki yaisha, hata sijui ilipona siku gani hapo, ni mzima mpaka leo.
I had the syphilis when I had not accepted. But when I accepted, even 2 weeks were not passed. After the week, I don't know when I was even healed. I was whole to death.
Amen.
Amen.
Wewe imagine, nina kaswende usichana wote,
I have syphilis all my youthful age.
nimeolewa na kaswende hiyo, nimezaa mtoto na kaswende hiyo.
I've been married when I still have the syphilis. I've begot children and I still have syphilis with me.
Sunaona nilikuwa sikubaliani na ya Roho wa Mungu, nikateseka miaka hiyo, miaka hiyo.
You see, I was not accepting with the Spirit of God. I suffered in those years. In those years.
Nilihubiri miaka 6, wa 7 nikaolewa.
I preached for 6 years, and on the 7th year, I got married.
Amen.
Amen.
Nikaenda nikakaa mwaka tena,
I went and stayed for a year.
nikiwa na hii kaswende.
when I had this syphilis.
Lakini wakati niliposikia dhiki na shida yakaa kwa mtu muovu, na mimi nasema si mzinifu, nikakubali hapa missionary anaendelea.
But the time when I had tribulation and anguish abides in one who is evil, and it says, it's not adulterous. I accepted when missionary was preaching, and God helped me.
Mungu akanisaidia nikapona, ni mzima kwa jina la Yesu, ndani ya Mungu huyu yote yanawezekana ndugu zangu, kwa yeye aaminie.
I was healed. I'm well. In the name of Jesus, in this God, everything is possible. In whoever believes.
Lakini waamini uchawi, waamini mkono wa mtu, waamini niliangalia vibaya.
But you're believing in which doctrine? You are believing it's somebody's hand. You believe it's evil eyes. That's not how it is.
Hujaangaliwa na mtu,
No one has looked at you.
ni ule uovu ndio ulileta dhiki hiyo, ndio ulikubebesha dhiki hiyo.
It's the evil that has brought the tribulation, that has made you have the tribulation.
Ukikubali Mungu ni wa hakika, atakuokoa na atakusamehe.
If you accept God is certain and sure, He'll save you and heal you.
Twende kitabu cha Mithali, Mithali 8:34.
Let's read the book of Proverbs.
Dhiki na shida ni kwa mwanadamu aliye na uovu.
Tribulation and anguish is to a man who is evil.
Injili hii ilifunuliwa ndani ya missionary, mtu wa Mungu, na kila kiongozi aliyesimama alisimamia utakatifu huu, kutakia watu watakasike, watoke kwa maovu.
This gospel was revealed in missionary, the man of God, and every leader who was here, they took about the cleansing, wanting people to be cleansed so that they get out from evil.
Wakitoka kwa maovu wanapona, wakipona hata uzima wa milele ni wao.
And when they get out from evil, they are healed. When they are healed, and they get the eternal life.
Huo uzima ni wao.
The eternal life is yours.
Je, ndugu yangu, unakubaliana ya kwamba dhiki na shida, hata kama una maisha ya kuwa hamupatani, yanaletwa na dhambi hivyo hivyo, uovu.
So, brethren, do you accept it? The tribulation and anguish, even though you have a life, you are not in agreement. It's brought by sin all the same.
Nyumbani hakuna amani, ni vita, lugha hazipatani, ni uovu hivyo hivyo.
There is no peace back home. It's fights and you don't come to agreement. That's evil.
Ulikuwa vipi kule kwenu?
How are you back home?
Uliishi vipi na huyo mzazi wako?
How did you live with your parents?
Ulikuwa mjibisha vipi mzazi wako?
How are you answering your parents?
Ulikuwa mjibu mzazi wako mambo gani?
How are you answering your parents?
Ulikuwa ongea naye kwa lugha gani?
How are you speaking to them?
Mimi nilikuwa na lugha mbaya kwa mzazi.
I had very dirty language to my parents.
Nilivyoolewa sikuweza kuwa na lugha njema kwa mume.
I wasn't able to have good language to my husband.
Najibu vile ninavyotaka.
I answer the way I want.
Amen.
Amen.
Lolote linalonijia na bwaga, nakuta amani imeondoka.
Whatever comes to me, I answer it. And I find there's no peace.
Saa hiyo hiyo amani imetoweka, narudi na huzunika tena.
At that time, there's no peace. And I'm grieved once again.
Sasa mimi nitafanyaje?
So now what will I do?
Nitafanyaje?
What will I do?
Nitakuwa naongea vipi?
For how long or how will I speak?
Basi nitakuwa mimi nikiulizwa neno sijibu.
So if I'm asked, I will not answer.
Nang'ang'ana ili nataka niwe sawa, nyumbani kujae amani.
I try so that I can be right, so that I can bring peace.
Kasikia missionary tena akisema
And missionary said,
mke anaambiwa amtii mumeo,
a wife is told to be submissive to the husband.
ambaye hilo ni ngumu kwangu,
And that's very hard to me.
ni ngumu kwangu.
It's very hard to me.
Nasema nitafanywa mjinga, nitafinyiliwa sana.
I say, I will be made a fool. I'll be made a fool.
Lakini missionary akanifundisha tena, akaniambia si kwamba mumeo ndiye anataka umsikie au mtii umheshimu.
But missionary taught me once again and told me, it's not the husband who wants you to hear him or submissiveness to him.
Hii ni amri ya Mungu.
This is the command of God.
Amen.
Amen.
Hii ni amri ya Mungu.
This is the command of God.
Usione washindana na mumeo ati ni maneno yake yeye.
Don't think you're competing with your husband. That are his words.
Ni amri ya Mungu.
It's the command of God.
Na kama apenda Mungu, jaliwa kuwa hivi.
And if you love God, be enabled to be that way.
Kamuuliza kutii ni nini?
And I asked him, what's obedience?
Akaniambia kutii ni kitu kile ambacho mwenzako anakitaka na wewe hukitaki, inabidi utii.
And he told me submissiveness is doing that that your partner wants and you do not want it. It makes you to be submissive.
Oh, kutii.
Okay? Or being submissive.
Nikawa nyumbani mwangu huku kupiga pasi ni sumu.
So in my home, ironing was very difficult for me.
Napiga pasi naweka nguo sandukuni.
I will iron and put it in the suitcase.
Wakati wa kuvaa tena anaambia rudia hii nguo, rudia hii shati yangu na suruali.
So during dressing, he'll tell me, now you have to iron it once again.
Nataka kuivaa leo.
I want to put it on.
Namwangalia.
I really look at him. Okay.
Yaani nimekuja hapa kazi ni pasi.
So I have come here, it's just ironing.
Akaniambia alivyoona sura imebadilika.
He'll tell me that I've seen your face has changed.
Akaniuliza, dada, mimi si kwamba narudisha upige pasi hata kwa kuwa nimekuleta.
He'll ask me what my wife. It's not that I want you to iron again, or because you've come here.
Hiyo ni tabia yangu hata nilipokuwa peke yangu.
That is my habit even when I was not married.
Napiga pasi nikiwa naenda tena natoa tena nipige.
I was ironing and I will iron once again.
Oh, nikakumbuka la missionary.
Okay? So I remember the word of missionary, being submissive.
Kutii. Si mimi naona nateswa.
So I'm seeing I'm being persecuted.
Si mimi naona nafanywa mtumwa.
It's like I'm being a servant.
Lakini alisema kutii ni lile ambalo wewe ulitaka.
But he said, obeying is doing what you do not want.
Sasa tii kwa ajili ya kumpendeza Mungu na mumeo.
So obey to please God and your husband.
Nikaanza ndugu zangu, hata leo na fujo ikaondoka.
So I went, even today, and the Wrangles went and there was peace.
Amani ikaingia. Amani ikaingia.
Peace came in.
Amani ikaingia.
Peace came in.
Lolote unalolifanya ambalo haliridhishi mwingine ni dhambi mbele za Mungu.
Whatever you're doing that is not pleasing the other, that's sin before God.
Mungu ndiye anayetia amani ndani ya mtu.
God is the one who brings peace in one.
Mungu ndiye anayemimina amani ndani ya watu.
God brings peace in people.
Alafu wewe watoka na neno lako hapo ghafla wamtoa mtu amani.
So you come out with your own word suddenly, then you bring out the peace.
Hii ni dhambi.
No, this is sin.
Umechafua amani ya mtu, umekoroga amani ya mtu.
You are defiling someone's peace. You are defiling someone's peace.
Hii ni dhambi.
Now, this is sin.
Tafuta kuwa mtu wa kutia amani.
Seek to one who puts peace.
Mimi nilikuwa sijui kutafuta kutia mtu amani.
I didn't know that. So I had to seek what is putting peace.
Mungu akanisaidia.
God helps me.
Si kwamba nimekamilika hivyo katika hali hiyo, lakini kwa kuwa kuna mtu wa Mungu hapa, nina hakika kuna wakati na muda nitaweza yote kwa jina la Yesu.
It's not like I'm complete in that condition. But because we have the man of God here, I believe that I'll be able to do it in the name of Jesus.
Nitaweza yote kwa jina la Yesu, maana kuna mtu wa Mungu hapa na ninaendelea kumsikiliza.
I'll be able to do it in the name of Jesus because we have a man of God here. And I continue listening.
Tusomee.
Read for us.
Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
Blessed is the man that heareth me, watching daily at my gates, waiting at the post of my door. For whoso findeth me findeth life and shall obtain favor of the Lord.
Anaheri mtu yule anisikilizaye,
Blessed is one who hears me,
akingojea pale malangoni kwangu, pale katika vizingiti.
waiting at the gates, at the doorsteps.
Wewe unafundishwa lakini huna kusikiliza.
So you're being taught, but you don't listen.
Mara umetoka, mara umehama, mara umekimbia.
Because you've come out, or you've moved out, or you've run out, the Bible says you should wait at the post of the doors and settle and tarry there.
Biblia inasema ungojee pale malangoni, utulie pale malangoni. Maana yake ukae kwa yale uliyosikiliza, uyafuate hayo, uendee hayo.
Meaning abide in what you hear. Pursue and go with them.
Mungu wa missionary atatukuzwa maishani mwako, atatukuzwa maishani mwako.
God of missionary will be glorified in your life. He'll be glorified in your life.
Lakini waondoka, alafu tena wangojea muujiza.
But you come out. Then you wait for miracles.
Muujiza hautakuja.
The miracle will not come.
Ni usikilize, alafu kae hapo, ungojee hapo, ungojee ukifanya lile ulilolisikia, ungojee ukitenda lile ulilofundishwa, ungojee ukitenda lile ulilolisikiliza.
It's for you to hear. Then you abide in it and wait for it. Waiting what you do. Waiting and doing what you've been taught. Waiting and do what you have been heard.
Utakuta ghafla Mungu wa missionary amekuletea haja ya moyo wako, maana hujahama, hujaondoka.
And you'll see suddenly, God of missionary will bring your heart desires because you've not gone out, you've not left.
Jiulize, ulikataa kusikiliza wapi?
Ask yourself, what didn't you not hear?
Kule kwa mzazi ulikataa kusikiliza.
With your parents, what did you not hear?
Uliona mama au baba yeye anakutesa, ni mtu wa kelele nyingi, ni mtu wa mambo mengi, lakini ulitulia kwa yale ya baba, ulitulia kwa yale ya mama.
You saw your mother or your father, they were persecuting you and they were always shouting, or they had a lot of issues. But did you abide in the words of your father? Did you stay in the words of your mother?
Mungu anasema kila anisikilizaye,
God says, everyone who hears me, blessed is he who listens.
anaheri mtu yule anayesikiliza. Mtu anayesikiliza alafu anakaa pale, hata kukatokea nini, yeye haondoki.
One who listens and then they abide, even though what happens, they will not leave.
Niliambiwa uzima uko kwa mambo haya, nisirudie dhambi tena, nisiendee dhambi tena, nisiwe na vita na mtu, nisiwe na uchungu na mtu, nisiwe na vita na mtu, nisiwe na uchungu na mtu.
I was told life is there in these things. Don't go back to sin. Don't go back to sin. Don't have fights with, don't have bitterness. Don't have fights with anyone. Don't have bitterness with anyone.
Unahama.
Then you get out.
Amen.
Amen.
Unahama katika lile lako, unakuja kwa lile ulilolisikiliza.
You get out in your word. Then you come to whatever you had.
Mimi siku moja nilihamishwa na mama mkubwa kwa hili la mama hili.
I was taken out with my aunt with whatever is of my mother.
Mungu anasema heshimu babako na mama yako.
The Bible says, honor your father and mother.
Siku moja nikahamishwa na mama mkubwa.
One day I was taken out by my aunt.
Kumbe kule kuhama kule hata nihame ni mimi mwenyewe sikusikiliza na nikatulia pale.
Now then, by moving out, I did not listen and abide.
Nilikuwa niko pale lakini naona mama ananitesa.
I was there, but I saw my mother is making me suffer.
Naona mama ananipa majukumu mengi na mji si wangu.
I see my mother gives me a lot of chores, and this is not my home.
Siku moja akaniambia, mwanangu, mimi naenda mahala, uteke maji, utwange, usage, utafute mboga.
One day she told me, my child, I'm going somewhere. Fetch water. You should pound. You should take it to the mill, and then you look for relish.
Mimi naja jioni.
I'm coming in the evening.
Na mahindi ni debe nzima.
And the maize is a whole bucket.
Basi nikatwanga yale mahindi nikayaanika.
So I pounded the maize.
Nikachukua chombo niende kuteka maji nijaze.
Then I took a bucket to go fetch water so that the maize can dry.
Mahindi yaendelee kukauka nisage jioni. Sasa unapita hapo kwa mama mkubwa,
So I was passing through my auntie's place so that I go to the river.
ndio uende hapo mtoni. Nikafika hapo kwake nikabisha hodi.
So I knocked when I got to her home.
Nikasalimia.
I greeted her.
Karibu mama, tunakunywa chai.
Welcome, Mama.
Nikamwambia mimi naenda kuteka maji.
I told her, no, I'm going to fetch some water.
Akasema nimesikia mtu Akitwanga.
She told me I've had someone pounding.
Nikamwambia ni mimi nimetwanga nimemaliza.
And I told her I'm the one who was pounding and I'm done.
Nilipewa debe nzima, nimetwanga nimemaliza.
I was given a whole debe to do it.
Sasa nateka maji, nikimaliza tafute mboga alafu nje kusaga.
So I'm going to fetch water. After that, I look for relish, then I come back.
Yule mama akanishika bega.
So my aunt held my shoulder and told me, how comes your mother is making you suffer?
Akaniambia, "Ai, mbona mamako anakutesa hivi? Hizi kazi zote za mtoto."
All these works are for a child.
Yeye naye akawa hajajaliwa mtoto wa kike.
And she had not got a girl child.
Yeye ni watoto wa kiume watupu.
She only had male children.
Akaniambia mimi mama, nitakapojaliwa mtoto wa kike vile nyinyi mlivyo, sitatesa mwanangu vile unateswa na mama yako.
And she told me, Mama, if I'll be enabled to have a girl the way you people are, I will not persecute my children the way you people are being done.
Haya ni mateso haya unateswa.
These are just persecutions.
Kwa nini mamako anakutesa hivi?
How comes your mother is making you suffer?
Lile neno likaingia ngii.
So that what got into me.
Kumbe mama ananitesa.
So my mother is making me suffer, and people are even seeing it.
Hata watu wanaona. Hata wananihurumia.
And they're even pitying me.
Ah, nimejua leo.
Now I've known it.
Sitatafuta mboga na sitasaga.
I'll not look for the relish, and I will not go to the maize mill.
Nishatwanga na nitateka maji.
I have already pounded and I've already fetched water.
Lakini mboga na kusaga sisagi.
But taking the relish, I will not do it.
Kumbe nateswa na watu wanaona.
So I'm being persecuted and people are seeing it.
Ah, leo nimejua.
Now I have now known.
Nikaona nimepata ukombozi.
I have seen I've got the salvation, but I've been taken out in the blessedness.
Kumbe nimetolewa kwa ile heri. Ana heri mtu yule anisikilizaye.
Blessed is the one who hearkens unto me,
Nikaa pale malangoni akingoja mema, akingojea Mungu.
waiting in good, waiting upon God, and then I was taken out.
Mimi nikahamishwa. Kahamishwa.
I was taken out.
Sikuendelea kukaa pale.
So I didn't abide in it.
Nikateka maji kweli nikajaza.
I fetched water and filled it.
Sikusaga, sikutafuta mboga.
So I didn't pound them.
Kifika saa 10 nasikia wenzangu anasema mamako yule, hata nimeacha hizo kazi nimeenda kucheza.
So at around 4 p.m., I had people saying, your mother is there, and I had already gone to play.
Kana kapokea mama.
And my mother came and asked me, have you finished all the work?
Akaniuliza, umemaliza zile kazi? Eh, nimemaliza.
I said, yes, I've done it.
Nimemaliza. Mle moyoni namalizia.
I'm done. In my heart, I'm saying,
Zile zingine utajua mwenyewe na wanao.
all the other work, you'll know, it's all upon you.
Leo nimeonyeshwa kumbe mimi nateswa.
I have been shown that I'm being persecuted.
Sitakuwa mtumwa wa watu mimi.
So I'll not be your slave.
Hayo ni ya moyoni sasa.
So those are things I'm saying in my heart.
Tukafika ndani ya nyumba.
So we got there in the house.
Mama akaangalia moto uko vile alivyoacha.
So my mother looked. The fireplace is the same way.
Ni jivu, hakuna moto.
There is only some ash, the way she had prepared food in the morning.
Vile alivyopika yeye asubuhi. Nimefikiri umezitafuta mboga hata ziko motoni.
So I thought you had looked for the relish and it's even on the fire.
Nikakuna kichwa kuonyesha yani hivyo ndio ananikumbusha.
So I scratched my head. It's like she's reminding me.
Na najua tayari nimeacha kusudi.
And I know I've done it intentionally.
Nikamwambia hata mboga ilikuwa nitafute.
So even the relish, I was supposed to look at it and put it in fire.
Tena nibandike. Sikusikia mimi.
I did not hear that.
Na nimesikia hata nimemweleza mama mkubwa nimeharibiwa nia.
And I have heard that and explained it to my aunt.
Na kusaga?
So, and pounding it, I was supposed to even do it.
Hata kusaga nilikuwa nisage. Na najifanya kabisa sielewi.
I'm pretending it's as if I'm not understanding.
Nikamwambia sijasaga mimi.
And I said, I've not done it.
Sijasaga.
I've not done it.
Akasema hakuna neno.
And she said, it's okay.
Madam umetwanga na umeleta maji kutoka mbali.
Provided you've pounded and brought some water.
Hawa wenzako watakuja wagawanyikane, mmoja ateke maji, mmoja atafute mboga, mmoja asage.
So the other people will come and do the other chores that are remaining.
Akasema ehe, hivyo hivyo.
And I said, yes, now that's how it is.
Akaniambia enda uwashe moto upike chai.
So now go and prepare the fireplace.
Sasa pale jikoni pale nasema leo nimejua leo.
So I went to the kitchen saying, today I've now known.
Nimerevuka.
I'm now clever.
Sitasumbuliwa na watu tena.
I'll not be disturbed by people.
Kumbe nimetolewa kwa heri.
Now then, I've been taken out in the blessedness.
Ana heri mtu yule anisikilizaye.
Blessed is the one who hearkens unto me.
Amen.
Amen.
Basi nilisumbuka.
So I really suffered.
Mama anaponena, anaponiagiza, mimi naitikia na sitafanya.
When my mother speaks and asks me and commands me, I accept and I don't do it.
Basi nilibeba uharibifu mwingi, nilibeba laana nyingi, maana nimekuwa mwana mjeuri, nimekuwa mwana gaidi, siwezi kufanya tena.
So I saw a lot of destruction. I had a lot of curse because I'm very rude. I'm a child who is rebellious. I cannot do it.
Nikaja hapa nikasikia missionary akihubiri.
I came here and had missionary preaching, and he said, you can't be in your home.
Akasema waweza kuwa nyumbani mwenu mzazi alikuwa anakutumatuma sana,
Your mother was sending you so much, and you saw your mother is persecuting you.
ukaona mama anakutesa, lakini mzazi alifurahia kazi zako, alikuamini akikwambia kazi unaifanya kwa uaminifu, afurahie.
But your mother was happy about your work. She believed in you that when you do work, you do it faithfully and she's happy.
Wewe ukawa nungunika mama, hata ukawa wadanganya mzazi ufanye kazi tena.
And you are murmuring against your mom, and you are lying to her and you don't work.
Akasema ehe, ndilo lile nililoambiwa na mama mkubwa.
So I said, yes. Now that's the thing that I was told by my aunt.
Nikamfuata missionary kesho yake, nikamwambia missionary, naomba kukuona.
So I followed missionary the next day. I told him, missionary, I want to see you.
Nikamwambia yale uliyosema jana yaweza kuwa kwenu una ndugu zako, lakini mama amezoea sana kukupa kazi nyingi ili umsaidie.
So I told him, whatever you said yesterday, maybe you have your brothers, but your mother is used to just give you a lot of work so that you help her.
Mama yule alikuwa anafurahia maana wafanya kazi kamili.
And the mother was happy because you are doing the right work.
Nikamwambia basi ndiye mimi, kwa napangiwa kazi nyingi.
I told him, now that's me. I was being given a lot of work.
Alafu baadaye nikamwambia mama mkubwa, Mama ananitesa.
And then I told My aunt, my mother is persecuting me.
Aliponiambia vile, nilianza kuacha kazi za mama.
When she told me that, I started forsaking my mother's work.
Nafanya kugawanya zingine sifanyi.
I look for other people to do the work.
Alikwambiaje?
What did she tell you?
Aliniambia mama ananitesa.
She told me, my mother is persecuting me.
Na yeye akawa hajazaa mtoto wa kike.
And she had not begot a child, a girl child.
Akasema akijaliwa kupata mtoto wa kike hata mtesa vile mimi nateswa.
And she said if she's enabled to get a girl child, she'll not persecute them the way she is to us.
Basi niliachia kazi za mama hapo.
So I forsook my mother's work.
Ndio napewa ufahamu sasa na missionary.
So now I'm getting the know-how from missionary.
Ananiambia yule mama si kwamba alikuhurumia.
He tells me that mother is not like she was pitying you.
Alikuwa na kijicho vile unasaidia mzazi wako.
She was envying you because of the way you are helping your mother.
Si kwamba yeye alikuhurumia.
It's not that she was pitying you.
Alikuwa ana kijicho vile watumikia mama yako, vile wafanya kazi za mama yako.
She was envying you the way you are serving your mother, how you are working for your mother.
Tena la pili, ukawa wajikomeza katika kazi.
And that, secondly, you are doing the work right.
Wewe ukaona umependwa na yule mama.
So you felt that you've been loved by the mother.
Hukupendwa, alikukosesha.
You are not loved, but you are misled.
Tena akawa hataki kumsaidia mzazi wako.
And she didn't want you to help your mother.
Niliingia kwa laana tayari.
So you already got into curse.
Amen.
Amen.
Niliingia kwa laana tayari.
I got into a curse.
Niko laanani tayari.
I was already cursed.
Akanifundisha, akaniambia ndio ulilie Mungu.
And he taught me and told me, go and cry to God and tell God to forgive you.
Umwambie Mungu nisamehe. Mimi nilidanganywa nikadanganyika.
I was deceived and I got deceived.
Nisamehe yale yote.
Forgive me everything.
Ugaidi ule na ujeuri ule niliyobadilisha nikawa nao kwa mama.
All the things I did that changed and I had it against my mom.
Mungu nisamehe.
Forgive me, God.
Mungu nisamehe.
Forgive me, God.
Nikaomba, nikaomba, kaendelea kuomba.
I prayed and prayed. I continued praying.
Na yeye akaniambia atanitia kwa maombi.
And he told me he'll pray for me.
Kasamehewa, nikapata amani.
I was forgiven. I got peace.
Nikapata amani.
I got the peace.
Wewe kule kwenu ulikuwaje?
In your home, how did you stay?
Uliishi vipi na mzazi wako?
How did you stay with your father?
Mwingine alimwambia mzazi wake,
So another one told the parents,
mimi sitaendelea kuumia kifua
I'll not continue hurting on my bosom with your work.
na hizi kazi zako. Hata nikienda kwangu kifua kiwezi tayari.
Even though I go to my home, my chest is not doing well.
Huyu hana heri huyu.
So this one is not blessed.
Hakuwa mwana wa kusikiliza au kungojea mema pale malangoni, hakupata mema.
They are not a child who was listening or waiting for good at the gate. They didn't get peace.
Hata kule kuolewa hakukufikia, kwa sababu alikuwa apate heri kwanza ndiyo afikie hatua ile, hakuifikia.
Even her getting married, she didn't get to eat because she was supposed to be blessed first. Then she gets to that point and she didn't attain it.
Amen.
Amen.
Ana heri mtu yule asikilizaye akingoja.
Blessed is thee who hearkens while waiting.
Mbona wewe wahamishwa?
Why are you moving out?
Mwingine anahama mwenyewe, mwingine anaondoka mwenyewe, hakai pale ambako ndiyo haki, ndiyo sawa, ili apokee mema yake.
And one moves on their own. One lives on their own. They don't abide where it's right. It's right. So that they can receive their good.
Mimi nimekwambia niliondolewa na mama mkubwa kwa sababu sikutulia pale, lakini ningekuwa nimetulia na nikakomaa pale nisingeweza, ningemhurumia huyu mama, lakini nikawa sijaweza kutulia pale malangoni.
I was taken out with my aunt because I didn't tarry in it. But if I had tarried and I was there, I could not be able to. Then I could pity my mother. But I was not able to abide at the door.
Ndio maana nilipoambiwa yale nikaondolewa.
So when I was taken out, I went out.
Unakuta waondolewa hata kwa la Mungu, waondolewa hata kwa mafundisho, waambiwa kumekuja nabii kule, kumekuja mtu mwingine kule.
So you are taken out in the word of God. You are taken out in the teachings. And you are told there is a prophet that has come. There is someone who has come.
Mtu anayeondolewa hana hakika na Mungu wake.
One who is taken out, they have no certainty in their God.
Amen.
Amen.
Mtu anayeondolewa hana hakika na yale afanyayo, lakini mtu aliye na hakika, yeye akisikiliza anatulia pale kwa vizingiti, anatulia pale malangoni akingojea kwa jina la Yesu.
One who is taken out, they are not certain with whatever they are doing. But one who is certain, when they listen, they tarry in the gates. They stay at the gates, waiting in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Anatulia pale, anaamini haya ndiyo yatanifanya nifikie haja zangu, haya ndiyo yatakayonifanya Mungu nikiomba nisikie, haya ndiyo yatakayonifanya haja zangu nizipate.
They wait there. And they believe, this is what will help me to attain to my needs. This is what will help me for God to hear me when I pray. That's what will help me to get my needs.
Lakini anaondolewa.
But they're taken out.
Mimi nikaondolewa, nikaondolewa kumheshimu mzazi, nikaondolewa kumsaidia mzazi, nikang'olewa pale, maana sikuwa na hakika haya ambayo nayafanya ndiyo yanayompendeza mzazi pamoja na Mungu, na Mungu ndiye aliyesema.
I was taken out. I was taken out in honoring my parents. I was taken out in helping my parents. I was taken out because I wasn't certain with whatever I'm doing is what pleases God and my parents. And it's God who said, and I was taken out.
Mimi nikaondolewa. Leo hata wewe waondolewa kwa Mungu huyo missionary, waambiwa kuna kwingine kwa kuzidi.
Today, even you, you are taken out in God of missionary. You are being told that there is somewhere that is surpassing. Okay?
Kwa kuzidi nini?
That is surpassing. What is there?
Mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa kwa Mungu wa missionary, hakuna atakayening'oa.
I'm right here in God of missionary. There is no one who is taking me out.
Kweli ndiyo hii tena, niondolewe nipeleke kwa uongo?
This is the truth. For me to be taken to lies?
No.
Siondoke. Amen.
Amen.
Hicho kibali cha uzima, kibali cha baraka, kibali cha mema utakipata lini?
So the favor of life, the favor of blessings, the favor of life, when will you get it?
Na wewe waondolewa, waondoka, huna kungoja pale malangoni.
And you are being taken out. You go out. You don't abide and wait at the gates.
Hiki kibali utakipata wapi?
How will you get the favor?
Kibali upata uzima wa kuendelea, uponyaji wa kuendelea, mema ya kuendelea, furaha ya kuendelea, amani ya kuendelea.
The favor for you to get life. You have it that is continuing. Life that goes on. Joy that goes on. Peace that is enduring.
Kibali hicho utakipata lini?
How will you get it?
Na wewe ni mtu huna kungoja.
And you don't wait.
Amen.
Amen.
Huna kungoja.
You do not wait.
Na Biblia yasema ana heri mtu yule anayesikiliza na huku anangoja.
And the Bible says, blessed is he who heareth and they wait.
Anasikiliza na huku anangoja.
They hear and they wait.
Anasikiliza na huku anangoja.
They hear and they still wait.
Nilikushuhudia dada moja katika kanisa moja.
I testify to you. There is one lady in one church.
Yeye alisikiliza ana akawa hazai, lakini akawa anasikiliza, haondoki, hakuna anayemuondoa.
She had, and she wasn't even begetting children. But she was listening. She doesn't get out. There's no one who was taking her out.
Akawa ni mwimbishaji kanisani, anaimbisha.
And she was a song leader in church and singing.
Akawaambia hawa kanisa, ndugu zangu, tumwimbie Mungu na tukiwa na hakika huyu ni Mungu wa kuokoa.
And she told the church, my brethren, let's pray to God. And having the certainty, this is a God who saves.
Mimi mwenzenu mnayeniona hapa sina watoto na sijapata hata mmoja, lakini ninapoimba hivi nasikia watoto wangu ni wengi mbele za Mungu.
I who you see, I do not have children, and I have not got one. But when I sing, I feel I have a lot of children.
Akashuhudia vile aliwapata watoto wengi, aliwasikia wale watoto alioona wakati ule, alikuja wapata kwa jina la Yesu, maana alitulia pale kwa vizingiti akisikiliza, anatulia pale, haondoki na haondolewi.
And she testified that. And she got the children that she testified. The children that she saw by then, she got them in the name of Jesus because she tarried and waited, waiting and listening, and she was listening, waiting, and she was not leaving.
Amen.
Amen.
Mimi yale ya kuweka matiti ni maneno niliyasikia pale moyoni.
Whatever I was putting as the breast are things that I had in my heart.
Waweza ukasema kwa kufanya vile apate kaswende kali ile.
And I said, okay. So for them to get that syphilis, sin, it begins from the heart.
Dhambi kwanza yaanzia moyoni. Amen.
Amen.
Moyoni ndiko nitamani, nataka kutongozwa, nataka kutongozwa, nataka kutongozwa.
In your heart is what I coveted. I want to be seduced. I want to be seduced. I want to be seduced.
Na Mungu akaona nimetamani kitu kibaya, ndio nikapata pigo lile.
And God saw, I really covet something that's so evil. And then I got the calamity.
Lakini Mungu na huruma, nilipokubali tena, nilipotii tena, nilipoagizika tena, ni mimi mwenzenu mzima kwa jina la Yesu, kwa sababu nilitulia pale nikiamini.
But God is of mercies. I accepted once again. When I obeyed once again, and then I repented, I am now whole in the name of Jesus. Because I waited, believing.
Na hata saa hii huwa sioni aibu.
Even right now, I do not feel ashamed.
Nilipona je?
I was healed.
Sasa kushuhudia nilikuwa, vyaibisha nini?
So I testified that I was. Why should I be ashamed?
Na tayari Mungu alikuja akaniondolea.
And God already came and took it away.
Nitasema hata kukajaa watu aina gani,
I said, even though we are filled with so many people, I will still testify the greatness of God.
mimi nitashuhudia ukuu wa Mungu. Mungu wa missionary, lazima nishuhudie kazi zake bila aibu, bila kujumauma.
God of missionary, I have to testify his works without shame and without murmuring.
Tusome Waibrania 11.
Read for us Hebrews 11.
Waibrania 11
Hebrews chapter 11,
kifungu cha kwanza, tupate kumaliza ibada yetu.
verse 1, so that we finish up our service.
Mtu anayesikiliza na kukaa pale malangoni ni mtu aliye na hakika.
One who listens and stays at the gate is one who is certain.
Mtu aliye na hakika.
One who is certain.
Mtu anayetulia kwa yale anayesikiliza, maana ameambiwa na heri mtu yule anisikilizaye na kukaa malangoni kwangu.
One who abides in whatever they hear, because they are blessed, one who hears me and stays at the gates.
Mungu anasema tena atapata kibali kwa Bwana.
God says, again, they'll get the favor from the Lord.
Sasa mtu anayesikiliza na kungoja pale na kutulia kwa yale anayesikiliza na kutenda yale anayesikiliza na kukaa kwa yale aliyoaminishwa, huyu mtu ana hakika.
So one who hears and waits and stays in whatever they hear and do whatever they hear, abide in whatever they were made to believe, then this person is sure.
Ana hakika na Mungu wake, ana hakika na kile akifanyacho, ana hakika na Mungu anayemfuata.
They are certain with their God. They are sure with whatever they do. They are sure in the God they pursue.
Lakini kwa sababu huna heri ya kusikiliza na utulie pale malangoni, ndio wakuta waondolewa, wakosa imani, waona vimechelewa, waona ni kitambo, waona kwa nini haviji.
But because you're not blessed of listening and tarrying by the gates, so you're being swept off. And you miss out the faith. You feel you have delayed. You feel it's so far away. You feel how comes it's not coming.
Moyoni imejaa kumharakisha Mungu, na Mungu anataka akuone umetulia pale, uhesabiwe heri na upate kibali chako.
And then you're making God to be hasty. And God wants to see you that you're waiting, so that you're blessed and you get your favor.
Tusomee.
Read for us.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is the substance.
Ni kitu ambacho hakiko, lakini wakisikia pale moyoni, ukiaminishwa kwa Mungu na wewe wasikia kuamini, unaweka hakika.
It's something that is not there. But you feel it in your heart. You're believing in God and you feel like believing. Then you put the certainty.
Nimeambiwa nitazaa, nimeambiwa nitapona, nimeambiwa nitasamehewa, nimeambiwa nitapata kazi, nimeambiwa nitaolewa.
I've been told that I'll beget children. I've been told that I'll be healed. I've been told that I'll be forgiven. I've been told I'll get the job. I've been told I'll be married.
Na hayo unayeambiwa, unaambiwa na mhubiri, lakini anakuaminisha maana ni mapenzi ya Mungu.
But whatever you're being told, you're being told by the preacher, but he's making you believe because it's the will of God.
Anakuaminisha kwa yale ya Mungu, anakuweka pale kwa yale ya Mungu.
He's making you believe in the word of God. He puts you in the word of God.
Lakini kwa kuwa huna hakika, wajikuta waondolewa, wajikuta waondoka, maana huna hakika na Mungu wako, hujapata hakika.
But because you are not certain, then you're taken out. Then you go out because you are not certain with your God. You are not certain.
Nilikuwa mtu wa kazi fulani hapo,
I was one who was doing a certain job.
na Mungu huyo missionary nilimpata hapa Mombasa.
And God of missionary, I found him in.
Niliporudi Taita, siku moja nikakutana na huyu mhubiri niliyekuwa naye huko,
So when I went back to Taita, one day I met the pastor that I had,
na alisikia tayari niliacha kanisa lake.
and he had been told that I'd left his church.
Nilimsalimia na akaninyamazia, na nikasema hakuna shida, siishi kwa salamu zako, lakini atukuzwe Mungu, maana nilipata Mungu wa kweli wa kuniokoa.
I greeted him and he didn't greet back. And I said, there is no problem. I don't live because of him. But let God be glorified because I got a saving God.
Sikujutia hata leo.
I did not regret to death.
Amen.
Amen.
Wapendwa, unapomwendea Mungu lazima uwe na hakika.
Brethren, when you go to God, you have to have the assurance.
Na imani nayo ni kuwa na hakika.
And faith, it's being certain.
Hiki unachokiamini ndani ya Mungu wa missionary, uwe na hakika, si kwa sababu vyahubiriwa, si kwa sababu umeshuhudiwa.
Whatever you're believing in God of missionary, you should be certain. Not because it's being preached, not because you've been testified.
Vichukue vifanya vyako sasa, uwe na hakika vitakuwa vyako.
Take it and let it be yours and be certain, then it will be yours.
Amen.
Amen.
Unaposikiliza vipokee na uviamini, uvitarajie kwa imani.
When you hear, receive them, and you believe in them, and expect them in faith, and be certain, I will also receive.
Uwe na hakika, hata mimi nitapata, hata mimi nitashinda, hata mimi nitapokea kazi, hata mimi nitapata amani.
I will also be victorious. I'll also receive and get the job. I'll also get peace.
Uwe na hakika.
You'll be certain.
Unaposhuhudiwa unaweka hakika, maana umeshuhudiwa, ukiaminishwa, hizi ni ahadi za Mungu, ni mapenzi ya Mungu.
When you're being testified to, you be assured. Because you've been testified and made to believe, these are the promises of God. This is the will of God.
Kwa nini visije kwako?
Why should I not come to me?
Kaa na hakika vitakuwa vyako.
Be certain and they shall be yours.
Amen, vitakuwa vyako.
Amen. They shall be yours.
Wewe nimechelewa sasa, hata nikipata kunitorosha na nitorosha,
Oh, I'm late. If I get to eloping, I'll go it.
mimi sina pesa za kufanya harusi.
I don't have money of having a wedding.
Njoo usikilize mtu wa Mungu.
Come and listen.
Amen.
Amen.
Miracle hapa kuna harusi za kila aina, yaani harusi za staili yako, harusi za hali yako, harusi za uwezo wako.
Miracle right here. We have weddings of all kinds. All kinds of weddings. Every kind of wedding. The wedding of your own power.
Ziko, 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 ziko hapa, ziko hapa, ziko harusi za aina yote.
They are right here. They are right here. We have weddings of all kinds.
Amen.
Amen.
Mimi nakumbuka siku moja harusi ilifungwa hapa na missionary,
I remember the wedding was solemnized here by missionary.
alafu akaniita.
And then he called me.
Nilikuwa na mwenzangu, mhubiri mwenzangu, akatuambia njoni, endeni pale harusi naenda,
I had my partner, my fellow preacher. He told me, come, let's go where the wedding is going to.
mrauke hapo, muwapikie.
You go there very early and prepare food for them.
Tumeenda tukakuta mchele wa kilo 1
We've gone and found rice that's 1 kilogram and 1 kg of meat.
na nyama ya kilo 1. Yeye na msimamizi wake watu 4.
So the 4 people.
Tukawaandalia sisi, tukatoka tukaja kwetu hapa kwa missionary.
So we prepared, then we went our way up to missionary.
Wewe unaona mpaka niwe na pesa nyingi, niwe na michele magunia.
So you see, I need to have a lot of money. I have to have a lot of bags of rice.
Mtu wa Mungu yuko hapa, anakuaminisha uwe na hakika.
The man of God is right here. He's making you to be certain.
Usijaribu kutoroka kwamba harusi utaipikia.
Don't try to elope.
Harusi ziko kusudia, utapata na wewe.
We have a lot of weddings. Have the determination.
Wewe wasema ile niliyoiona ya kwa fulani, magari yale,
You see, now then, I saw in somebody else's, with all those vehicles, with all those vehicles, with all that food, and all that, come to the man of God.
magari yale, chakula kile, watu wale. Njoo kwa mtu wa Mungu, usiogope.
Don't fear.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is being certain.
Vinakutisha maana huna hakika, na wewe usikilize, lakini ukasikiliza yule ndugu alioa na wakawa na maisha tena, wakapewa uzazi.
It frightens you because you're not certain. You are not hearkening. But once you listen, that brother got married and now he's having his own life. Again, they were given to have children.
Hakukupungua kitu, maana hakukuwa na sherehe kubwa.
There was nothing that was, because they had no big feast,
Yote yatokayo kwa Mungu aliyapokea akawa yao, maana alikuwa na hakika na Mungu wao.
and they received and all was theirs because they were certain in their God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, wewe Washindwa, waondolewa, wahamishwa, maana huna hakika.
So my brothers, you You're being defeated and you're taken out. You're being taken out because you don't have the surety.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is being certain.
Mtu anayesikiliza ni yule aliye na hakika.
One who listens is one who is certain.
Mtu anayengoja ni yule aliye na hakika.
One who waits is one who is certain.
Na hakika hizo ulizikataa kutoka kwa wazazi wako.
And that certainty, we refused it from our parents.
Hukuamini maneno ya wazazi.
You didn't believe the words of your parents.
Hukuamini yote uliambiwa na mzazi.
You didn't believe whatever you're told by your parents.
Uliyakataa, uliyakanusha.
You refused them. You went opposite.
Ndio akuta hapa kwa Mungu.
And that's why in God, even whatever you're being told, you don't even listen to them because you don't have certainty in them.
Hata haya unayeambiwa huna kuyasikiliza, maana huna hakika nayo. Ulikosa hakika kwa yale ya mzazi aliyokufundisha.
You lack certainty in the words of your parents that he taught you.
Amen.
Amen.
Mungu anataka yule aliye na hakika na kungojea pale.
God wants one who is certain and waits.
Hahamishwi na haondoki.
They are not swept off and they don't leave.
Anasema mimi niko hapa.
They say, I'm right there.
Hata kama ni mwaka upi.
Even though it's what year, whatever the year, I'm right here.
Hata kama ni mwaka upi. Mimi niko hapa. Naamini nitapata.
I believe I'll receive.
Naamini nitapata.
I believe I'll receive.
Naamini nitapata.
I believe I'll receive.
Na mtumishi wa Mungu atufundisha kila siku.
And the servant of God teaches us every day.
Hiyo imani.
Now, faith, and whatever he expected.
Na yeye alitarajia vingi. Akangojea akapata.
And he waited and got.
Maana alikuwa na hakika.
Because he was certain.
Tumfuate mtu wa Mungu na tumsikilize tukiwa na hakika.
Let's follow the man of God and listen and be certain.
Tutapokea vyote vitakuwa vyetu kwa imani, ndugu zangu.
We shall receive and everything will be with us.
Tumsikilize mtu wa Mungu na tuwe na hakika na yote anayotuhubiria, yote anayetukumbusha.
Let's listen to the man of God and be certain with everything he preaches, everything he reminds us.
Naomba tusimame.
I ask you to stand.
Tusimame ndugu zangu.
Let's all stand.
Tusimame.
Let's all stand.
Mtu ambaye ana heri ya kusikiliza ni mtu mwenye hakika.
One who is blessed to listen is one who has understanding.
Mtu mwenye hakika.
One who is prudent.
Umekosa hakika na usichana wako.
You've lacked certainty with your girlhood.
Hata waona umechelewa.
You feel you've delayed.
Umekosa hakika na kuolewa kwako.
You have no certainty with your marrying.
Waona umechelewa uzazi.
You feel you're delaying in your delivering. Yes.
Aliyekupa ndoa anao watoto wako.
The one who gave you marriage, he has your children.
Atakupa kwa jina la Yesu.
He'll give you in the name of Jesus.
Wewe amini na utulie hapo.
Believe and abide and wait.
Tulia pale.
Just abide and wait.
Tulia pale. Unakoaminishwa, unakofundishwa, unakotulizwa, yatakuwa yako.
When you're told to believe, when you're taught, when you're calmed down, they shall be yours.
Mwingine anataka baraka na hatulii pale kwa kutoa, hatulii pale kwa kutumikia Mungu.
One wants blessings, and they don't wait in giving. They don't wait in serving God.
Anajaribu na kuacha, anajaribu na kuacha.
They try and forsake it. They try and leave it out.
Anaheri mtu yule asikilizaye na kukaa malangoni akingoja, lakini na ajaliwe awe na hakika.
Blessed is the one who listens and stays at the gates waiting. But let them have the certainty.
Naomba kwa wimbo ndugu zangu.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo.
Oh, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Oh, ni baraka leo nyumbani mwa Baba.
Baraka leo nyumbani mwa Baba.
Mwa Baba.
Baraka leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Oh, msamaha leo nyumbani mwa Baba.
Msamaha leo nyumbani mwa Baba. Msamaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Oh, ni msamaha leo nyumbani mwa Baba.
Msamaha leo nyumbani mwa Baba.
Mwa Baba.
Msamaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Oh, ni uzima leo nyumbani mwa Baba.
Uzima leo nyumbani mwa Baba. Uzima leo nyumbani mwa Baba.
Uzima.
Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Oh, ni kupona leo nyumbani mwa Baba.
Kupona leo nyumbani mwa Baba. Kupona leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Naomba wapendwa tufunge macho.
So let's close our eyes.
Asante Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante Mwokozi kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya neno lako Bwana, maana Mungu, wewe ndio unayetujua, unatujua Bwana Yesu kushinda sisi wenyewe. Mungu mwema, asante, maana Bwana umeona vile tumekosa heri Bwana, maana hatuna kutulia pale malangoni kwako, hatuna kutulia Bwana, ni watu wa kuhama, ni watu wa kuhamishwa, maana tumekosa hakika. Bwana Yesu, jalia watu wako Bwana uliowapa kutulia na kusikiliza Bwana, enda ukawasamehe Bwana, ukawajalie kutafuta hiyo heri na hiyo hakika Bwana. Wanakosa kutulia maana hawana hakika, ndio maana wanaondolewa, maana hawatulii pale malangoni. Mwenye hakika anatulia, mwenye hakika anakaa hapo. Samehe Bwana watu wako, kila anayejielewa yeye ni wa kuhamishwa, yeye ni wa kuhamahama, hatulii. Yeye Mungu samehe, uwajalie watu wako kutulia pale malangoni, wawe na hakika wewe Mungu waweza, waokoa, waponya, wasamehe. Wewe ni Mungu wa hakika. Jalia kila ndugu na dada ambaye Bwana amemtuliza kusikiliza, mjalie Bwana kutafuta hiyo heri ya kusikiliza, alafu atulie, maana amepata hakika. Nashukuru Mungu mkuu, nikiamini Bwana utajalia kila mmoja kwa kinywa chake atakapokuja kukulilia, utamjalia Bwana hiyo heri ya kutulia iliyo na hakika ya kwamba wewe ni Mungu wa yote, wewe ni Mungu wa vyote. Uliahidi mema kwake, uliahidi furaha kwake, uliahidi amani kwake. Asante Bwana Yesu, maana utajitukuza kwa kila mmoja. Ndugu zangu mpendwa na Mungu, la Mungu ndilo hilo.
My beloved brethren, this is the word of God.
Je, wewe umejionaje?
How have you seen yourself?
Maana Mungu hajikani, Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because God doesn't go opposite. He has not changed. He is the same yesterday, today, and forever, and forevermore.
Anataka akufikishe kwa yale unayohitaji, anataka akupe yale unayohitaji, anataka akusamehe utoke katika uovu, lakini kwa kukosa hakika utaletewa uoga, utaletewa aibu, utaona hakuna mtu aweza kunena mambo kama haya,
He wants you to make you reach what you need. He wants to give you whatever you want. He wants to forgive you and get out from the evil. But because of lack of certainty, then fear will come in, then shame will come in. You see, there's no one who is able to speak in such manner because you're not certain.
maana huna hakika. Mtu aliye na hakika ya kusikiliza na kutulia pale malangoni, yeye ananena lolote, maadamu ashakumbushwa alilifanya mwenyewe, yeye anaenda kutengeneza na uzima ni wako.
One who is certain and listening and waiting at the doors in every word, provided he has been reminded that he did it, he will amend it, and life is yours.
Kusudia kutoka na kuwa na hakika, kusudia sahihi unapotoka mahali hapa, ujaliwe na hakika na yote yanayofundishwa, yanayohubiriwa, tunayokumbushwa na mtumishi wa Mungu.
You be determined and being certain. Be determined when you come out of here, being able to be certain with everything being taught and being preached, whatever you've been reminded with the servant of God.
Hebu wapendwa, tuombe sote, tuombe sote kwa jina la Yesu.
Let's pray.
Asante Mwokozi Mungu. Baba, ninakutukuza kwa huruma zako na upendo wako Baba ulivyo nao maisha yetu, maana wewe Mungu watujua, waona kila mmoja Baba amekosa Bwana kutulia, amekosa Bwana kukaa pale malangoni, maana hakika Bwana hajaita. Samehe Bwana watu, samehe Bwana kila mmoja, samehe wote mwana wa Mungu, uwajalie ee Mungu kule kutulia malangoni na kuweka hakika Bwana, na kuwa na hakika Bwana, ili Bwana wafike kile kiwango, ili Yesu afike kile kiwango, ili Bwana wapeke kama Mungu. Mwokozi Yesu nakutukuza na kuinua Mungu wa haki ndani ya mtumishi wako. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana ni Mungu, hakuna gumu kwako Bwana, hakuna linaloshindikana kwako. Asante maana naokoa, asante kwa kurudi kanisa lako, asante kwa kuponya kanisa lako. Kila aliye tayari Bwana, kila aliyekubali Mungu, nina hakika Mwokozi umemsamehe Bwana na umemjalia kungoja na kuwa na hakika katika yote Mwokozi. Asante Mungu mkuu, nikiinua jina lako nina hakika Bwana waenda kuwajalia watu wako Mwokozi kuwa na hakika na kule kungoja pale malangoni. Wewe Mungu waweza. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, naliinua jina lako nikiamini kila mmoja aliyekubali Mungu, aliyekubali Bwana, aliyekubali Mtakatifu. Nina hakika Mungu mkuu, wewe Bwana umeokoa, wewe Bwana umeponya, wewe Bwana umewarudia watu wako Baba katika yale ambayo Mungu umewajalia kusikia. Asante Mungu wa mishinari, na kutukuza asante, na kuinua asante, na kusifu asante. Wewe Bwana unaweza, wewe ni Mungu wa hakika, usiyebadilika, usiye na lolote.
Asante Mungu. Asante Mungu wa huruma. Asante Mungu ishi. Asante Mungu unayetupenda. Asante unaweza Bwana. Asante unatusikia. Unamsikia mtumishi wako. Unamsikia Bwana mtumishi wako. Naamini Bwana umeponya watu. Naamini Bwana umeponya kanisa. Asante mkombozi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante Bwana kwa huruma zako. Asante kwa kutuhurumia. Kutujalia hiyo hakika itokayo kwako. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu. Asante kwa pendo lako. Asante kwa huruma zako. Oh Mwokozi. Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante. Asante. Tukae ndugu zangu.
Let's sit.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Servant of God, thank you.
Naamini tumebarikiwa.
I believe you've been blessed.
Asante sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nimebarikiwa.
I have been blessed.
Sijui wewe.
I don't know what about you.
Na ninaamini umebarikiwa.
And I believe that you've been blessed.
Maana afanyaye kazi ni Roho wa Mungu.
Because he works with those who believe.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one sister to close with a word of prayer.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wa mwanzilishi, umetuleta Baba kwa ajili ya ukuu wako wa ajabu. Maana hakika Baba hatuleta wenyewe, ni utukufu wako Baba kwa ajili ya roho zetu Baba. Umeziona hakika Bwana hazina Baba kutulia. Mungu wa mwanzilishi, hata Baba hatupati yale ambayo Baba tunayatarajia kuyatendeka Baba kwa njia ya imani. Mungu nenda Baba kaondoe kila aina Baba ambalo Mungu limekuwa kizuizi kuwa na hakika Baba hatuna. Mungu wa mwanzilishi ukatukuze maishani mwetu. Maana umesemea kwamba Bwana makusudi yako Baba hakuna mtu anayeweza kuyazuia. Asante Mungu Baba kwa kututuliza na kutulia miguuni kwako Bwana na kula kusikiliza. Mungu tukazidi kupata imani tena. Mungu katukuzwe maishani mwetu. Bariki Bwana mtumishi wako ambaye umempa Bwana uwezo na mamlaka na hata Bwana nguvu, maana si yeye ambaye Baba amenena, ni yeye Roho Bwana. Maana umesema kwamba Baba neno lako ni roho tena ni uzima. Sende Baba mahali ambapo Bwana amepunguza, mrudishie marudufu kusudi Baba siku nyingine Baba tukapate kula na kunywa, maana neno lako ni chakula tena ni maji yaliyo hai. Asante kwa kutenda. Tazama Baba tunapofumukana, acha tufumukane mili hii, lakini roho zetu zikaweze Bwana kutafakari neno lako. Nyumba ya mwanzilishi wetu Baba usipungukie, endelea Baba kuitumia, endelea Baba Mungu kuitia nguvu na hata Bwana kuweza Baba kuweka Baba katika hali ya uvuvio wako Roho wako Mtakatifu. Nyumba ya mtumishi wa Mungu endelea Baba kuitia nguvu na kukaa katika hali ya usalama. Nashukuru Baba kwa kutenda, nashukuru wewe Mungu wa mwanzilishi kwa kuwa Bwana unaenda kutimiza. Asante Baba Mungu kwa baraka zako za neno lako Bwana. Na ni katika jina kuu lenye uwezo nimeomba Baba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Asante.
Asante Bwana Yesu. Amen. Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Oh Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Nipe Oh nikatulie katika neno lako, nikatulie, nikae salama.